Nakukaribisha msikilizaji katika sehemu ya 8 ya msimu wa pili. Simulizi ni ABEE Shemeji. Katika sehemu ya 7 tulikuwa tumeishia pale ambapo Bibi Nneka Gordon alikuwa amezama ndani ya nyumba ya Ahmed na kumkuta Yusrat pamoja na rafiki yake Roda. Alivyokuwa ameingia akaanza kujitanua kweli kweli humo ndani. Yusrat ikabidi muulize kwamba wewe nani? Hebu tujuane kwanza basi. Unataka kunijua mimi nani? Muulize Ahmed bosi wako, sijui kaka yako atakwambia. Bafu liko wapi nikaoge. Nneka Gordon alizungumza kwa kujiamini bila kusua, akionyesha ujasiri. Ikamfanyia Yusrat asimjibu, akachukua simu yake na kumtafuta Ahmed hewani amwambie kinachoendelea nyumbani kwake. Kilichoendelea msikilizaji, baki na mimi nikusimulie katika sehemu ya 7 msimu wa pili. Imetungwa na Emmanuel F. Kwai. Unampata Facebook pale kwenye page yake inayokwenda kwa jina la Stories za Kwai. Director weni niko Simulizi Mix ambao unatupata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Android application iko Play Store inaitwa SMX, hapo kuna unapata simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. WhatsApp ni 0677062012. Twende pamoja kujua nini kilijili msikilizaji katika mwendelezo wa hii simulizi inayokwenda kwa jina la ABEE Shemeji. Mambo yalikuwa kama ifuatavyo. Bilionea George Charles alikuwa amepelekeshwa kama gari bovu. Kile alichokitaka Lisa Mzava alipewa dakika hiyo hiyo bila kuchelewa. Mwanamke huyo alijua kucheza na akili ya George Charles, japokuwa hapo awali ilikuwa ni ngumu, lakini alichogundua kwamba George Charles anapenda sana kufikiria pesa, na yeye akatumia gia hiyo hiyo ili kumshawishi aonekanike ni mwanamke anayependa maendeleo. Hiyo ilimfanya George Charles aanze kupanga mikakati ya harusi mbio mbio, akiamini Lisa Mzava ndiye mwanamke wa maisha yake. Kumbe haikuwa hivyo. Kilichokuwa kinatokea ni kwamba alikuwa anafuga jini ili baadaye lije kumtafuna mwenyewe mzima mzima. Licha ya yote, Lisa akajitahidi kumpagawisha kitandani akitumia michejo tofauti tofauti. Hiyo ikamfanya George Charles azidi kupagawa zaidi na zaidi. Siku hiyo Lisa Mzava sijui alitoa wapi mikao hiyo, kwani George Charles aliambiwa anyoke chali. Yeye akapita katikati ya miguu yake ambapo alitanua kidogo, wakazidi kuendelea na mchezo huo wa kikubwa. Baby please. George Charles hakuweza tena mpaka kuongea mwenyewe bila kutegemea. George Charles hakujiweza tena mpaka kaongea mwenyewe bila kutegemea. Mchezo aliokuwa anaufanya Lisa haukuwa wa kawaida hata kidogo. Alichokuwa anakifanya ni kumsubiria George Charles akaribia kufika kileleni kisha anatulia. Hiyo ilimfanya George ataabike sana. Japo upande wa pili alikuwa anafurahia kwani aliamini ni moja kati ya njonjo ya mchezo huo. Siku hiyo Lisa alikinyonga kiuno akampeleka George huku na kule, akamrudisha kati. Mechi ilikuwa yake siku yake, akiamini kwamba farasi umpandaye hakutishi kwa mbio zake, na ndio maana alivyokuwa juu ananyonga kiuno ilikuwa ni rahisi kwake kuendesha mechi hiyo. 6-6. Akasogeza mdomo karibu na kuanza kurana donda. Kuishia hapo, akatoa ulimi wake tena akapitisha sikioni, akatumia ncha ya ulimi. Hapo ndipo George alipokuwa ameanza kuzungumza lugha anazijua yeye, akitoa ahadi mbalimbali kwamba atatoa kampuni moja na kumkabidhi Lisa aiendeshe. Oh, Bezi alitoa George Charles ilimaanisha kwamba tayari amefika mshindo. Akatulia na kuanza kuhema. Lisa akamwegemea kifuani kwa sababu aliamini wasingeweza kuendelea tena kwa sekunde hiyo. Ilibidi kwanza ampe mapumziko ya muda mfupi. Nakupenda mume wangu. Lisa kadeka huku akiwa anajichomoa taratibu kutoka juu. Akalala pembeni, akavuta shuka, akajifunika wote, akaweka kichwa chake juu ya kifua cha George na kuanza kumkwaruza kifuani na kucha zake zilizokuwa fupi kiasi. Hata mimi nakupenda mke wangu. Ile wazo ulilokuwa umenipa la kuongeza mradi mwingine wa kokoto umefanya kazi. Naona akaunti inaanza kusoma, kule nitakuachia usimamie. Hizo ndizo zilikuwa ni mada za George siku zote. Charles bana, muda wote stori zake zilikuwa ni juu ya pesa na kampuni zake tu. Hakuelewa kama kufanya hivyo alimruhusu Lisa yasome mawazo yake kiurahisi sana. Hapo ndipo alipoanza kumpa mawazo pia ili iwe rahisi kwake kumvuta karibu. Hilo likafanikiwa kwa asilimia zote 100. George Charles akajazwa ndani ya 18 tayari. Hakuelewa kwa kufanya hivyo alikuwa anajichimbia kaburi mwenyewe, kwani mipango ya Lisa Mzava ilikuwa ni kumuua. Siku hiyo walizungumza mambo mengi sana, hususan kuhusu masuala ya maendeleo na kufungua miradi mingine mingi tu. Lisa Mzava alipiga picha ya kufikiria miaka kadhaa ijayo jinsi atakavyojua kumiliki mali hizo zote zikawa zake baada ya kufunga ndoa na bilionea huyo. Alichokifanya Lisa ni kutoka kitandani akawa amechukua kanga moja ambayo ilijiviringisha mwili mzima, Kuanzia kifuani ikafanya iwe fupi, mapaja yake yakawa nje kabisa. Hiyo ikafanya George Charles amtizame kwa jicho la uchu. Usiniangalie hivyo baby, naona aibu. Lisa kadeka kidogo akamtazama George Charles kwa macho fulani hivi ya kulegea utazani kala kungu. Nije tuoge wote? Baby, kuna kuoga huku tena? Ndio. Haya njoo. George Charles hakuuliza tena, alichokifanya ilikuwa ni kutoka kitandani kwa kasi akamsogelea karibu Lisa na kumpiga denda. Wakavutana mpaka bafuni. Kwa akaanza kushikana huku na kule. Bafu loko liko chumbani kwa George Charles lilikuwa ni babu kubwa. Kwanza ilikuwa kubwa mno kama chumba. Kingine ukutani kulikuwa kuna televisheni kubwa. Kando kando kulikuwa na kitu kama mtungi hivi wa duara, ambapo ndani kulikuwa kuna maji yenye mapovu, yani jacuzzi. Humo ndimo walimoingia. Baada ya kuoga kuanza kushikana huku na kule, alichokifanya George ilikuwa ni kumsogelea Lisa karibu na kuanza kumtomasa kifuani. Hakuishia hapo, akaupeleka mkono wake taratibu mpaka kwenye ikulu kabisa na kuanza kutalii. Lisa hakujiweza tena, kama amefumba macho yake akisubiri chochote kitakachokuwa mbeleni kitokee tu. Haikuchukua muda mfupi baada ya kutomaswa, mechi ikaanza humo ndani ya jacuzzi. Hivyo ndivyo ilivyokuwa, na kuanzia siku hiyo George Charles akamtaka Lisa awe msaidizi wake kwenye kampuni zake zote. Kwa maana hiyo, kulivyokucha kesho yake akataka kikao kifanyike ofisini kwake saa 4 kamili asubuhi. Jambo hilo likafanyika na wafanyakazi wote wakaitwa ndani ya chumba kikubwa maalum chenye viti 30 na meza kubwa katikati, yani conference room. Attention, George akasema na kusimama wima. Siku zote mwanaume alikuwa ni mtanashati na alikuwa anapenda sana kuvaa suti nyeusi. Japokuwa siku hiyo hakuvaa koti la suti, shingoni alikuwa amenyonga tai nyeusi, lakini alipendeza sana. Alivyosimama tu wafanyakazi wake wote wakamtizama wakitaka kujua nini ambacho angekizungumza siku hiyo. Kuna mabadiliko machache hapa nahitaji kuyafanya kama managing director. Kwanza naomba niwapongeze sana kwa juhudi mnazoonyesha. Let me go straight to the point. Kuanzia leo ninavyoongea, Lisa Mzava atakuwa assistant director, kwa maana nyingine akisema yeye ni sawa nimesema mimi. Mheshimuni na mumpe ushirikiano. Jennifer, George Charles alipomaliza akaita, naam boss. Msichana mdogo mweupe akasimama kwa adabu zote na kumwangalia bosi wake. Nadhani unajua cha kufanya. Jambo hili liandaliwe, lisainiwe, liwekwe kwenye mafaili. Mfanyakazi mpya ameongezeka. Ndio boss, sawa. Asilimia 65 walimfahamu Lisa Mzava kama mchumba wa bosi wao, lakini wengine jina hilo hawakuwahi kabisa kulisikia kabla. Kikao kilivyoisha, kila mmoja akawa na kazi ya kumuuliza mwenzake mwanamke huyo ni nani. Saa 5 ya asubuhi siku hiyo hiyo, gari aina ya Range Rover Vogue yenye rangi nyeupe lililokuwa na namba za usajili zilizoandikwa George Charles likafika nje ya ghorofa hiyo. Vioo vilikuwa vyeusi, hakukuwa na mtu yeyote ambaye aliweza kujua ndani kuna nani, ingawa gari hilo lilikuwa linafahamika na wakazi wa hapo Posta. Isitoshe, bilionea huyo ulitumia mara chache sana. Kilichokuwa kinawafanya watake kujua ni nani ni baada ya George Charles kutoka nje ya ofisi, akasema kando kando kabisa mlango wa galio la gharama, mlango ukafunguliwa, kikatangulia kiatu kirefu, yani high heels. Akashuka mwanamke mrembo mrefu kiasi mwenye rangi ya maji ya kunde. George Charles akamkumbatia. Darling, umependeza sana. George Charles akamwaga sifa. Asante baby. Oh, asante boss. Akaweka utani kidogo. Wakashikana mikono na kuingia ofisini ambapo huko wafanyakazi wote macho yakawa kwao. Maneno ya chini chini yakaanza na kwamba huyo ndiye Lisa Mzava. Yule ndio Lisa, chakula ya bosi ile. Ni chombo mtoto kisu sana ise. Lakini kana mashauzi sana, angalia mwendo wake. Tutakaa kwa amani kweli humu ndani ofisini? Tuombe Mungu, maana si wengine tunategemewa na ukoo mzima ise. Wafanyakazi walianza kuteta. Baada ya muda mfupi wakapewa maelekezo na kutambulishwa huyo ndo Lisa Mzava mwenyewe, mtendaji msaidizi wa kampuni hiyo. Siku hiyo Lisa akapewa ofisi aanze majukumu. Japokuwa alipewa kila kitu kuanzia magari ya George ya kifahari akatembelea na pesa za matumizi, lakini hakulizika. Alitaka siku moja awe ni mmiliki wa mali zote. Mipango yake ikawa pale pale ya kutaka kumua George Charles. Hakuna siku aliyofurahi kama George kusafiri nje ya Tanzania na kwenda Ujerumani. Mwenye wake huo akautumia kuwapanga watu wake na kuwapa formula namna ya kufanya. Huyu ni mtu mkubwa ujue. Inabidi kifo chake kiwe slow but sure. Tunaelewa unahitaji lini kazi ianze? Mpaka tufunge ndoa. Lini? Hapo ndo pagumu. Hajaniambia ni lini, lakini huu mwaka uishi. Sisi tunakusikiliza wewe ujue. Nitawaambia msijali. Kilikuwa ni kikao kidogo lakini kizito. Aliyekuwa anajadiliwa hapo alikuwa ni bilionea George Charles. Mikakati ya kuuliwa kwake iliratibiwa na mwanamke anayempenda kwa dhati, anayemwamini na kutaka kufunga naye ndoa. Mwisho wa siku alipanga kifo chake kisababishwe na ajali ya gari. Wazo zuri hilo.
Iwe ajali, tutaongea vizuri, tunaweza kubadilisha pia. Bilionea George Charles aliamini kwamba kwa kuwa utajiri mkubwa aliokuwa nao ingelikuwa ni rahisi kwa mtu yoyote mbaya kumfuatilia yeye na familia yake ili kujiingizia kipato. Aliufahamu mchezo ambao majambazi wengi hutumia kuteka watoto wa matajiri ama wake zao, kisha baadaye wanapiga simu na kuhitaji kiasi kikubwa cha pesa. Ilikuwa ni siri kubwa sana kwake kutembea na walinzi ambao muda wote walikuwa wanamfuatilia kwa nyuma kama makachero wa FBI. Hakutaka kuongozana nao. George Charles alitembea na walinzi 6 ambao muda wote walikuwa na bastola zao viunoni. Hakupenda kufuatana nao. Alichokuwa anakifanya walinzi hao ilikuwa ni kumfuatilia bosi wao na magari mawili maalum, tena kawaida kila anapoenda. Hiyo ikawa ni ngumu sana kwa mtu yeyote kugundua kwamba bilionea George Charles analindwa kama rais. Hata hivyo, baada ya kumpata Lisa, akawaajiri walinzi wengine wa kazi hiyo ya kumlinda kila sehemu anayoenda bila Lisa kugundua. Hata Lisa alivyoingia Serena Hoteli, walinzi walikuwepo pembeni yake. Watatu walikuwa meza ya mwisho na wawili walikuwa kulia. Wanazuga wanasoma magazeti huku kila mmoja akiwa na kikombe cha kahawa mezani. Mazungumzo ya Lisa na wanaume aliyokuwa anawapanga mwe Charles alichukua masaa mawili ndipo akasimama. Akapita mlinzi mmoja pembeni yake kabisa bila kumjua. Akaingia ndani ya gari. Alivyowasha, walinzi nao wakawasha magari yao na kuanza kumfuatilia kwa nyuma nyuma. Turudi nyumbani kwa Bwana Ahmed. Vurumai lililokuwa likiendelea nyumbani kwa Ahmed Kajeme alikuwa la kweli. Neka Golden alifanya nyumba nzima itingishike. Mbaya zaidi alijiamini hiyo ilimfanya Yusrat ampigie simu Ahmed ili kumueleza kinachoendelea, lakini matokeo yake simu haikuwa hewani. Ulikuwa unampigia Ahmed? Ilikuwa ni swali kutoka kwa Neka Golden, akimpandisha Yusrat juu mpaka chini akimnyali. Yusrat hakujibu kitu, akaendelea kupiga simu, lakini jibu lilikuwa lile lile kwamba haipatikani hewani. Moyo wake ulimuuma ajabu sana. Alishaelewa na kuanza kuhisi ni lazima mwanamke aliyesimama hapo anaongea kwa kujiamini ni hawara wa Ahmed, na ndio maana alikuwa amepanga ampigie simu ampe vidonge vyake, ikiwezekana aondoke siku hiyo aachie nyumba, kwani kwake jambo hilo alitafsiri kama ni dharau kubwa sana. Ulikuwa ni mshtuko mkubwa kutoka kwa Neka Golden baada ya kuona picha kubwa ukutani ikimuonesha Ahmed kavaa suti, pembeni yake yuko mwanamke ndani ya shela. Akamtazama Yusrat kwa umakini zaidi na kurusha tena macho yake juu ya picha hiyo. Ina maana Ahmed kaoa? Sitaki kuamini. Haiwezekani, nasema sipo tayari kukubaliana na hili. Neka alizungumza kwa jaziba hasa alivyogundua Yusrat ndo mke wa Ahmed. Samahani dada, kwani ni nani? Roda Dennis akatupa swali. Mwanamke wake aliniahidi kunioa. Kaniacha kijijini huko. Ahmed, ama kweli wanaume. Alipomaliza sentensi hiyo akamgeukia Yusrat akamsogelea karibu. Umeichukua furaha yangu, nitahakikisha katika maisha yako hautokuwa na furaha kamwe. Badala ya kumaliza maneno hayo aondoke kama wote walivyokuwa wametegemea, alichokifanya yeye ni kukaa juu ya sofa. Hakutaka kutoka kabisa, akiamini hapo ndo amefika kama meli imeshatia nanga. Hapo ilibidi Roda age. Shoga, mimi naenda. Roda kaondoka zake akimwacha Yusrat na Neka Golden sebleni. Haukuwa utani, Neka Golden alikaa sebleni mpaka saa 1 jioni Ahmedi alivyopigiwa simu akapatikana hewani, lakini kitendo cha kusikia mkewe analia simuni kilimfanya apatwe na mshtuko. Mawazo yake alimtuma wenda kuna taarifa mbaya za babake kutoka hospitalini, lakini hakutaka kulipa hilo kipaumbele. Kuna nini mke wangu? Ahmed akauliza kwa mara nyingine. Ahmed, kwa nini hukuniambia ukweli lakini? Yusrat alizungumza akiwa yuko chumbani kwa Kwekwe. Ukweli gani tena? Ahmed, wewe kunifanyia mimi hivi? Umenizalilisha vya kutosha, siwezi kabisa kukubali kubaki na wewe. Naomba talaka yangu niondoke. Babe please, niambie kuna nini? Yusrat hakutaka kuacha kitu chochote kile nyuma. Alizungumza kila kitu kilichotokea siku hiyo tena, akaanzia mwanzo tangu Roda Dennis alivyokuwa amefika. Alipomaliza kuzungumza akalalamika, akahitimisha kwamba anataka talaka yake kwani maisha yake ya ndoa yamemshinda. Tayari ameomba hapo yani. Huyu mwanamke ukoje? Bado yupo? Ndio yupo. Wapi? Sebleni. Mpelekee simu. Ahmed akasema kwa ukali. Yusrat bila hata kujibu kitu kingine chochote kile. Akatoka kitandani na kunyosha mpaka sebleni ambapo huko alimkuta Neka Golden bado yupo. Tena kashika remote ya TV anatazama tamthilia ya Isidingo. Kajiachia miguu yote miwili ipo juu ya sofa. Simu yako Ahmed. Akapewa simu. Halo, Neka kaanza kusema. Yes, unaongea na Ahmed. Ni nani wewe unayemsumbua mke wangu? Ilikuwa ni swali kutoka kwa Ahmed akiwa na jazba nyingi sana. Baby, it's me Neka Golden. Kuanzia hapo ukimya ukatawala, Ahmed akashindwa kujibu. Ilielekea alipata kigugumizi cha ghafla kwani alihisi mapigo yake ya moyo yanadundia mgongoni. Mbaya hiyo. Mbaya sana ise.
Yusra yuko pembeni amefura, wivu umemkaa kooni. Mwanamke mcharuko ajitambulisha kwa jina la Neka, yupo ndani kwake sebleni. Anamletea fujo na kujifanya kwamba yeye ndiye mama mwenye nyumba. Kwa kujiamini anatamba sebleni na kuonesha yeye ndiye kila kitu, akidai kwamba Ahmed ni mchumba wake, alimwacha kijijini kwa miaka mingi akimwahidi kwamba angemuoa. Yusra mke halali wa ndoa anachukia, wivu wake unampanda mpaka katika kiwango cha juu kabisa. Na ndio maana akampigia simu Ahmed ili amueleze kila kilichotokea. Kitendo cha ukimya kutawala baada ya Neka kujitambulisha kilimfanya Yusra azidi kuumia mtima. Halo, halo. Neka alizungumza akaangalia simu na kugundua Ahmed amekata tayari, kumaanisha kwamba aliogopa kuzungumza. Hiyo ilimfanya Yusra achukue simu kwa hasira na kutaka kumpigia tena Ahmed, lakini kabla hajafanya simu yake ikaita na mpigaji alikuwa ni Ahmed tena, akaipokea kwa haraka na kuweka sikioni. Halo, nani? Yusra mke wangu, na kusikiliza. Akajibu kwa mkato. Nisikilize kwa makini. Nenda pale Ubungo kituo cha polisi ukatoe taarifa. Ikiwezekana chukua defender waje kumtoa hapo nyumbani. Umenielewa? Sawa mume wangu. Kitu kingine, huyo mwanamke ni hatari. Kwa naye makini, ondoka kimya kimya uchukue 50,000 kwenye drawer ya kabati. Kawape askari wakupe defender. Wasimtoe lock up mpaka mimi nije. Nimekuelewa mume wangu. Kauli ya kijasiri kutoka kwa Ahmed ilimfanya Yusra apate nguvu mpya. Akavimba kichwa bila kumsemesha Neka, akaingia zake chumbani huku alivaa vizuri na kuchukua kiasi cha pesa, akamwachia dada wa kazi watoto na kumwambia kwamba angerejea baada ya muda mfupi. Alipopita sebuleni hakumsemesha Neka, akatoka mpaka nje ya geti ambako huko alikumbana na pikipiki nyingi zimepaki zinasubiri abiria wenye haraka. Dada twenzetu. Jamaa mmoja dereva bodaboda alivyokuwa amemuona Yusra akamshobokea. Naenda Ubungo kituo cha polisi. Pale mawasiliano? Ndio. Poa. Panda mchuma twende. Yusra akajipakia kwa nyuma, dereva akapiga kiki na kuanza safari. Haikuchukua muda mrefu akawa amefika kituo cha polisi ambapo nje Yusra aliziona defender tatu na wahalifu walikuwa wanateremshwa, wengine wakipigwa mateke na vilungu. Akamlipa dereva ujira wake na kuanza kutembea mpaka kwenye kituo cha polisi ambapo ndani kulikuwa na purukushani. Wewe kenge, vua mkanda, ingia ndani huko, mwizi mkubwa wewe. Vua mkanda, jina lako nani? Afande mmoja mnene kiasi aliyekuwa zamu siku alitoa mkwara baada ya wahalifu kufikishwa mahali hapa. Aligeuka na kumuona mwanamke mwenye mwili wa wastani mweupe mwenye rangi ya shombe shombe na nywele za singa singa, akajitambulisha kwamba anaitwa Yusra Kajeme. Una shida gani? Kwa nini unakuja kumuona? Kama yupo njoo kesho. Hapana, nimekuja kutoa maelezo. Maelezo gani? Kuna mtu kanivamia nyumbani kwangu. Kwako wapi? Kakuvamia vipi yani? Kama kawaida maskari huhoji maswali na ndivyo ilivyokuwa siku hiyo. Yusra akawa amepata kazi ya kuelezea kila kitu kilivyotokea kinagaubaga. Umesema alikuwa mchumba mmeo? Ndio, ndio alivyoniambia yeye. Mmeo ulimpigia simu, anajua? Ndio ameniambia nije hapa. Uje hapa kufanya nini? Kushtaki na kutoa maelezo. Ndio maana yake wa kwanza kumuona huyo mwanamke nyumbani kwako? Ndio. Kwa hiyo ni haramu mmeo? Mimi sijui. Umeolewa? Yusra akaanza kujuta maswali aliyokuwa ananyeshewa pale hayakuwa na breki. Yule ilimfanya achoke kidogo. Ndio nimeolewa. Una watoto wangapi? Wawili mapacha. Mwana anaitwa nani? Ahmed Kajeme. Bali na kujua maswali mengi mfululizo, Yusra ilibidi ajibu kwa sababu alikuwa na shida, na mwisho wa siku alihitimisha kwamba anahitaji msaada wa defender wakamchukua Neka Golden. Hilo lilikuwa tatizo baada ya kusema na shilingi 50,000 ya kuwapoza. Afande Chande, washa defender, chukua askari ongozana na huyu mama. Sawa mkuu. Ilikuwa ni amri, askari wanne wakatoka nje wakiwemo dereva. Yusra kama amepanda mbele kwenye defenders. Askari wengi wakarukia nyuma, dereva aligeuza gari kwa mikwara kweli kweli. Namna alivyokuwa amelizungusha utazani, aliambiwa kwamba kuna uvamizi wa benki mahali. Walipofika Riverside, Yusra akawa ana kazi ya kuelekeza askari njia. Kata kulia, kunja kushoto, nyoosha. Mpaka alipofika nje ya geti, askari wawili wakashuka. Yusra akapita mbele na kufungua geti, akanyoosha mpaka kwenye nyumba na kufungua mlango. Wakamkuta Neka Golden yupo kwenye kochi amelala. Hana habari hata kidogo. Ndio huyu hapa. Yusra akasema. Askari wakamtizama Neka Golden. Alionekana kushtuka na kukaa vizuri, kwani mbele yake alitambua wamesimama polisi kutokana na jezi walizovaa. Nadhani unajua kwa nini tuko hapa. Leo tunaondoka wote. Kwa kosa gani? Neka Golden akauliza kwa ujasiri. Utajua huko huko. Ni haki yangu kujua hizo sheria za wapi mnaleta. Kuanzia hapo askari hawakuwa na muda wa kujibizana naye, wakamvuta kwa nguvu mpaka nje wakamkokota. Alichokifanya Yusra ni kutoa begi la Neka pia akaliweka kwenye defender. Akarudi ndani mpaka alivyokuwa amesikia defender imeondoka. Alishusha pumzi nzito ya kuchoka. Ahmed Kajeme alifanya kazi yake kwa umakini mkubwa sana, wakati mwingine hakupumzika kabisa. Alielewa nyuma yake kuna familia iliyokuwa inamtegemea. Alichotakiwa kufanya ilikuwa ni kuhakikisha inapata mahitaji yote ya msingi, na ndio maana siku zote aliwafikiria wanaye waje kusoma shule nzuri na kimataifa.
Hilo aliamini lisingeweza kutokea kimeujiza isipokuwa ni kujituma sana. Licha ya kwamba swala la mkewe kumsaliti lilimuumiza, lakini alimwomba Mungu alisahau kabisa, kwa aliamini Yusrat atabadilika na ameshajifunza kutokana na makosa. Akaapa kumpenda na kumuonesha mapenzi yote. Kichwa chake kilivurugika zaidi baada ya kupigiwa simu na mkewe kumwambia kwamba Nega Golden yupo nyumbani kwake, mbaya zaidi anafanya fujo. Maswali aliyokuwa anajiuliza, amepajuaje kwake na ametokaje jela. Hata hivyo alikumuumiza sana kichwa kwa sababu alishachukua maamuzi ya kumweka kituo cha polisi kwanza kwa ajili ya usalama wa mkewe. Alimhofia sana mke wake, kwani kutokana na tukio la mauaji alilokuwa amefanya kipindi anasoma chuoni Makumila, akiwa ofisini kwake alitumia ujumbe kutoka kwa Roda ambao ulimshtua sana. Kumbe na wewe umwe. Yaani nyewe wanaume nyie, nilikuwa na kuona wa maana sana mtaratibu, kumbe ndo wale wale. Ndio nini kutembea na makahaba? Ulivyokuwa na dharau ukamuonesha mpaka kwako. Ahmed akarudia ujumbe huo mara mbili mbili, akashindwa kuelewa vizuri, lakini hilo halikumsumbua akapuuzia. Lakini baadaye message nyingine ikaingia. Hiyo ilieleza kila kitu kilichotokea siku Neka Golden alipofika nyumbani kwake. Ahmed akashindwa kuvumilia hapo hapo kama amempandia Roda Dennis hewani. Sikia Roda, naomba usijifanye unanijua sana. Tafadhali. Kaa mbali na familia yangu. Isitoshe pesa yako ulishalipwa. Achana na mimi, achana na mke wangu. Eti ni achana na mke wako, unachekesha wewe. Una mke wewe sasa? Wenye wake wakiitwa utatoka na wewe. Utaishia hivyo kulea watoto sio wako mbwa wewe. Simu ikakatwa. Kijembe alichopigwa Ahmed kikamfanya tafakari kidogo, kina maana gani? Alifuatilia sana kwa kukumbuka Fahadi na Faisali watoto wake mapacha. Akatafakari kwa muda na kupuuzia, akaendelea na kazi zilizokuwa ziko mezani. Hata hivyo hakuacha kuuliza hali ya babake hospitali, ambapo aliambiwa kwamba alihamishwa hospitali kutokana na usalama. Siku zidi kukimbia kwa kasi ya kimbunga, hatimaye zikabaki siku mbili tu ili Ahmed arejee jijini Dar es Salaam. Hakutaka kuondoka hivi bila kuwatafuta wenyeji wake Bwana Kimaro na Masawe. Siku hiyo akawa amepanga waende Marangu Mtoni, wakale mtori, kiburu, kitawa, ngande na vyakula vyote vya asili ya Kichaga. Gari likawashwa, Ahmed akagharamia mafuta. Aiseme eku, yani pale Marangu Mtoni pale nataka nikakupitishe tukanywe kwanza mbege na ndafu pale. Ndafu ndo nini? Akauliza Ahmed. Nyama mbuzi mzima aisee. Anailia meme. Akaweka utani kidogo. Mbuzi mzima? Ni vigumu kukuelezea meku. Sinde sinde sinde. Bwana Masawe alionekana kuchangamka sana asubuhi hiyo wakiwa wako ndani ya gari. Wanashusha mlima kupita njia ya mamba, kona kona zilikuwa kali sana nyingi. Ndani ya gari walikuwa wanapiga story nyingi sana. Wakimsia Ahmed arudi tena kwani mkoa wa Kilimanjaro ni mzuri na hali ya hewa yake ni safi. Inabidi nikirudi nije na familia yangu tukapande mlima Kilimanjaro. Utatutafuta. Lazima nifanye hivyo, mshakuwa ndugu zangu mjue. Safari yao iliwachukua dakika 45 mpaka kufika Marangu Mtoni. Hapo walipaki kwenye klabu ya pombe wakanunua mbege na kuanza kunywa. Kila kitu kwa Ahmed kilikuwa kitu burudani. Akaanza kujipiga picha za selfie na kumtumia mkewe akimwambia kwamba siku moja wafike Moshi kutembea kwani ni mkoa mzuri wenye watu wakarimu sana. Hiyo ndo mbege. Yusra kama ametuma message akiulizia swali kupitia mtandao wa WhatsApp. Ndio mke wangu, tamu sana. Nitakuletea na wewe. Inalewesha sana. Mimi nasikiaga tu hiyo ulivyokuwa umeshika inaitwaje labda sasa? Inalewesha sana. Mimi nasikiaga tu. Hiyo ulioshika inaitwaje sasa? Hii inaitwa kata. Ahmed akamjibu akaweka simu mfukoni akaendelea kupiga stories hapa na pale. Ndio bwana, mimi na watoto wawili. Bwana Kimaro alizungumza, wote mama mmoja? Ahmed akauliza. Hapana, kila mtu na mama yake. Yaani wapi ndo anaishi naye? Nimekuja kugundua kitu kimoja kuhusu wanawake. Sijui kama nitakuwa sahihi kwa sababu hawaeleweki kabisa. Baadhi ya wanawake wengine ni visho yao sana yani. Kwa nini unasema hivyo Kimaro? Kila mtu akawa makini kumsikiliza Kimaro, akapiga pafu moja la mbege na kuwatizama wote kwa zamu. Yaani wanawake unajua kwamba wametuzidi akili. Hilo msikatae. Pindua huku na kule, wametuzidi akili. Mwanamke anaweza akachiti kwa miaka hata 5 na usigundue. Mna habari hiyo? Hilo somo likamwingia Ahmed, akatulia na mawazo yake, akaenda kwa mkewe Yusrat, akaona kama vile analengwa yeye. Lakini sisi ni rahisi kugundulika, dakika sifuri tunashikwa. Tangu uzaliwe ushawahi kuona ama kusikia jamaa anamgonga mke wa mtu alafu anachukua simu ya huyo hala yake anamtukana mwanaume mwenzake, yani mume wa huyo kahara? Hapa. Sasa nisikilize sawa mademu, unajua una mke alafu anaona itosha, anachukua namba za mkeo anamtukana matusi.
Ndio kilichonitokea mijuzi kwa Manka. Acha. Niliokota mara moja pale majengo pale jimama hilo. Ehe. Alafu siku hiyo alinikuta nisha kunywa konyagi nusu chupa. Nikampiga show yake baba Meku. Ilikuwa ni show mpaka yule akaanza kusema Meku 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 Yesu na Maria. Yo we Meku Meku na afya. Hapo Ahmed na Bwana Masawe wakaangua vicheko kwani Kimaro alikuwa anabana pua kidogo ili aige sauti ya mwanamke alivyokuwa anazungumza. Wote wakacheka, stori zikazidi kuchanganya ise. Wakaga na kuingia mjini ambako walitafuta mtoli na kula. Ahmed alifurahi sana siku hiyo. Alivyorudi usiku alikuwa hoi bin tabani. Akajitupa kitandani na kulala. Siku yake kuondoka ilivyofika akaingiziwa kiasi cha shilingi milioni 9 kwenye akaunti yake, katabasamu na hakutaka hata kuigusa. Alipanga ikifika tuanze ujenzi wa nyumba yake mara moja. Tiketi ya ndege ilikuwa tayari. Alichokifanya ilikuwa ni kupakua kiasi cha shilingi milioni 1 kwa ajili ya zawadi kwa mke wake pamoja na watoto. Akamkumbuka pia hadi madada wa kazi. Akapita kwenye maduka mbalimbali akanunua nguo, cheni, viatu na simu mpya kwa ajili ya mke Yusrat. Jioni hiyo akameweka vitu vyake sawa, akapanda taksi iliyompeleka mpaka Kia, uwanja wa ndege. Saa 1 kamili jioni akawasili. Baada ya nusu saa akawa tayari ndani ya ndege. Mimi si nilikwambia siku hazigandi baby. Hatimaye nimerudi. Fungua mfuko, kuna zawadi zenu. Asante baby. Wa Hadima eh? Wa nani? Yusrat alivyokuwa amesikia hivyo akauliza, wivu ukamshika. Hadima. Umemnunulia nini? Nguo, kuna sketi na viatu. Mpaka sasa yako naijua. Alishaelewa Yusrat nyuma yao maneno kuna wivu. Akatoa mifuko ya nguo za watoto wake wadogo na mapacha na mfuko mwingine wenye simu ya gharama tena ya kisasa aina iPhone 5. This is for my beautiful wife. Akimaanisha kwamba ni kwa ajili ya mke wangu mrembo. Ahmed alizungumza hivyo huku akiwa anafungua box hilo la simu. Yusrat akapigwa na butwaa, hakutegemea kwani ndoto yake siku moja ilikuwa ni amiliki simu kama hiyo ili aendane na wakati. Alifurahi na kummiminia mabusu kedekede mumewe. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya furaha sana kwao. Ahmedi hakutaka kuliweka swala hilo lisubiri kwani aliamini muda sio rafiki kwake. Alichokifanya bila kumuamsha Yusrat asubuhi na mapema, aliwasha gari mpaka Mbezi Makabe kwenye kiwanja chake alichopanga anze ujenzi mara moja. Aliwasili akawasalimia wakazi wa eneo hilo na kuuliza tofali zinapatikana wapi. Alivyoelekezwa hakupoteza muda na wakati akanyosha mpaka eneo analouza tofali, akawasalimia vijana wale. Na hitaji tofali 500, nitapata? Ndio kiongozi. Zinaenda wapi? Hapo chini kwenye mnara. Hazipo, gari lipo njiani linakuja, nenda kalipia pale. Hicho ndicho kilichotokea. Ahmed akamlipia pesa kwa keshi, akapewa risiti. Hazikupita nusu saa gari likawa limefika, vijana wakaanza kupakia matofali, kazi ilivyo kimeisha, wakaanza kuongozana mpaka kwenye site, wakaanza kushusha, lakini walivyokuwa wamefika katikati akatokea jamaa mmoja alinyoa kiduku kichwani akamsogelea Ahmed karibu. Samani bro, bila samani. Wewe ndio umeagizwa na Mr. Kowero uje kushusha matofali? Ahmed akatulia kidogo na kumkagua kijana huyo ambaye kwa haraka haraka alimtafsiri kama mvuta bangi na anahitaji pesa. Ndio nani? Mwenye eneo hili. Huwa nalinda hapa mimi. Ahmed hakujibu chochote kile, akampuzia na kuwapa maelekezo vijana wa matofali mengi wayapange pembeni. Matofali yakaendelea kushushwa. Lisali moja baadaye, baada ya matofali kumalizika kushuka, gari aina ya Prado likapaki kando kando ya kiwanja hiko. Akashuka mzee mwenye mvi kichwani, kavaa miwani kubwa ya macho. Sura mzee huyo haikuwa ngeni machoni mwa Ahmed. Alishawahi kumuonaga eneo hilo siku aliyofika na Yusrat. Kijana ujambo? Mzee akamsalimu Ahmed. Sijambo, shikamoo. Marhaba, vipi? Itakuwa umekosea nini? Kukosea nini? Wewe si ndio umeshusha haya matofali hapa? Eh, ndio mimi. Sasa umeshusha, sijakuelewa vizuri. Nani ambaye amekuagiza? Maswali yakawa mengi, ibidi atulie kidogo na kumtazama mzee huyo kwa makini. Kuniagiza? Hakuna aliyeniagiza, nataka kuanza ujenzi, nataka kujenga nyumba yangu hapa. Utajengaje kwenye eneo langu mimi? Eneo lako? Ndio eneo langu. Tangu miaka ya 90 ndo maana nimekuuliza. Ahmed akahisi kama anaishiwa nguvu za miguu, mapigo yake ya moyo akaanza kupiga kwa nguvu. Akaangalia eneo kwa makini akizani huenda amekosea, lakini haikuwezekana hata kidogo kwa sababu ndo hapo alifika na Yusrat mara ya mwisho. Yaani uone hata hizi beacon hapa. Niliziweka mimi hapa miaka 4 iliyopita. Mzee alijitambulisha kwa jina la Kowero, akamuonesha Ahmed mawe yaliyopimwa na afisa wa ardhi yapo chini yamechimbiwa. Akamzungusha eneo zima, mbaya zaidi akaingia ndani ya gari lake na kumtolea karatasi ya ramani ya kiwanja hiko ambapo tayari kilikuwa kimeshapimwa na serikali na hati ya kiwanja hiko alikuwa nacho.
Bila kupenda Ahmedi akachuchumaa chini na kuweka mikono yake kichwani, jasho jembamba likaanza kumtoka. Kashapigwa. Mbaya sana. Kila kitu katika maisha yake kilivurugika, akahisi kama amebeba dunia nzima kichwani. Mambo yaliyokuwa yanamtokea kwa mfululizo alitafsiri kama mikosi na laana. Hakuelewa amemkosea nini Mungu wake aliye juu. Alivyotaka kusimama akashindwa, alikosa nguvu za miguu, hakuelewa ni hatua gani ambayo achukue, kwani kwa haraka haraka alijua tayari ametapeliwa kiwanja. Japokuwa jambo hilo hakutaka kulipa kipaumbele sana, sura ya Yusrat ikamjia kichwani mwake, akasimama wima kama komando na kumtizama mzee Koelo ambaye alikuwa mbele yake. Pole sana kijana. Mzee akatoa pole, lakini hilo kwa Ahmedi halikuwa la muhimu sana. Pole singemrudishia pesa zake ama kiwanja chake. Akanyosha moja kwa moja mpaka kwenye gari lake. Namna alivyorudisha nyuma iliogopesha, tairi zilizunguka na kuchota mchanga. Akaweka gari sana kukanyaga mafuta mengi. Likatoka kwa kasi mpaka kwenye makutano ya barabara mbili, kusini na kaskazini. Hapo akashusha kioo na kumuona mtu ambaye alikuwa anapita. Amebeba mfuko wa nailoni mkononi. Samahani, naomba kuuliza. Bila samahani bro. Mambo vipi? Hapo watu. Hapa serikali za mitaa ni wapi? Serikali za mitaa? Ndio. Kule juu, nenda moja kwa moja na hii barabara utakuta transformer njia inayoingia kushoto hapo hapo. Sawa, asante. Gia ikapigwa, Ahmedi akatoa gari na kunyosha mpaka serikali za mitaa. Akafuata maelekezo huko ndipo ambako angejua kama ni kweli alitapeliwa ama alichezewa mchezo wa kihuni. Moyo wake uliuma, akaomba Mungu alipita jaribu hilo salama. Kwake hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Alivyokunja kona ya kushoto baada ya kuona transformer mbele yake, akaweka gari vizuri na kushuka. Akafuata madarasa aliyopo ndani, kulikuwa kuna watu wengi kiasi na wengi wao walikuwa ni wazee wa makamo. Habari, nahitaji kuonana na mjumbe. Mjumbe gani? Una shida gani? Ni story ndefu lakini mambo ya ardhi. Sawa, cha kukusaidia hapa uende ofisi za afisa mtendaji. Tena leo Jumanne, wazee wa baraza wako pale wahi. Hizo ofisi ziko wapi? Pale pale Mbezi stendi, upande wa juu. Asante. Baada na kuondoka zake, akaonekana kama mtu aliyekuwa amechanganyikiwa vile. Alitoa gari kwa kasi ili awahi wazee ambao hao walikuwa ni wazee wa baraza. Haikuchukua muda mrefu akafika, kwani mwendo aliokuwa anatumia ulikuwa ni wa kasi sana. Alivyowasili akawa amepaki na kushuka. Akatembea kwa haraka sana mpaka ofisini ambapo huko alielezea shida na kuambiwa asubiri baada ya dakika 10. Alikaa kwenye benchi akiwa ni mwenye mawazo mengi sana. Hakuelewa afanye nini na msaada wake ulikuwa ni hapo. Azikusha dakika 10 akaitwa. Akaingia ndani ambapo humo alikutana na watu watatu, mmoja mzee wa makamo, wawili wa mama. Akajitambulisha jina lake na kuongea shida yake. Unaishi wapi? Ubungo Kibangu. Kiwanja hiko umesema kipo wapi? Pale Mbezi Msakuzi. Hebu jieleze vizuri, ulisema ulikuwa safarini ukamtumia mkeo pesa. Hapo ndo sijaelewa vizuri. Ahmedi akashusha pumzi ndefu na kuanza kujieleza tena kila kitu kinagaubaga. Documents alikuonyesha bado, lakini atanipa amesema. Samahani, naweza kuuliza swali? Uliza mzee. Lakini sio kwamba nakukejeli hapo. Auliza tu. Umesoma mpaka darasa la ngapi? Chuo kikuu na degree. Sasa mbona nafanya mambo ya kitoto? Unanunuaje asset kwa pesa nyingi kama hiyo bila kuhakikisha mwenyewe? Kabla ya kununua ulienda kwa mjumbe? Labda uliulizia majirani au wa eneo hilo. Asikununua mimi, tunamhitaji mtu aliyenunua. Uje naye hapa ndo ambaye ataweza kutusaidia. Naomba nisaidie tafadhali. Takusaidia kwa kitu gani? Kiwanja changu kile. Okay, cha kukusaidia labda pale tutakuandikia barua ukaombe stop order. Kitakachofuata hapo ni mahakamani. Upo tayari? Ndio. Kilichofuata hapo Ahmedi ni kuandikiwa barua ila akawape stop order sehemu husika, akashukuru na kuondoka zake. Kitendo cha kufika nyumbani alianza na maswali mfululizo. Siku hiyo Yusrat alimiminiwa maswali mengi mno. Ndio mume wangu, ni ndugu yangu kabisa, haiwezekani kile kiwanja ni chetu. Yusrat na yeye akaweka hoja mezani akijitetea. Dokumenti ziko wapi sasa? Zipo, nitamfuata. Nipe namba ya ndugu yako aliyekuuzia. Nitakupa mume wangu. Una hakika hajatutapeli? Nina hakika ni ndugu yangu kabisa, hawezi kabisa kutufanyia kitu kama hiko. Ahmed akarejea na matumaini mapya kwani Yusrat alikuwa amemhakikishia kwamba kiwanja hiko alikinunua kwa ndugu yake. Hilo likafanya siku hiyo akae mezani, ale chakula cha mchana, akaingia chumbani na kujitupa kitandani kwani alikuwa amechoka sana. Yusrat alikuwa katika wakati mgumu sana usioweza kuelezeka. Wasiwasi ulimjia. Alianza kucheza na machale kwamba Samil alimfanyia mchezo wa kihuni Na huenda alimtapeli pesa alizompa. Akaumia moyo mno. Hakukaa sana sebuleni, mlango umegongwa, dada wa kazi akawa amepita na kuendea mlango akaufungua. Mapigo yake ya moyo Yusrat alipiga kwa nguvu. Alijikuta anasimama bila kupenda. Mlangoni alikuwa amesimama wasichana wawili. Mmoja alimtambua akitokea benki, akajua tayari kimenuka na watu hao wamefuata dili lao. Habari, twende tukaongee nje kidogo. Ilibidi afanye hivyo, alijua nini maana yake. Kama Ahmed angezinduka kutoka usingizini ni lazima angehoji, na hapo ndipo yangemkuta makubwa. Hakutaka jambo hilo litokee, na ndio maana akatoka nao nje kabisa akasimama getini. Mbona tunakupigia simu upokee message ujibu? Tukuelewe vipi? Hapa tumekufuata tu kiungwana, ilibidi tuje na watu wa mnada. Yusrat akatoa macho yake kusikia habari za mnada. Alijua ni vitu gani alivyokuwa ameweka bondi. Hiyo ilimaanisha wangepiga mnada sebule nzima ingebaki nyeupe, yani mpaka vyombo angechukua na vijiko. Mbaya zaidi Ahmed hakuwa na habari yoyote ile. Yusrat alihisi kutetemeka mpaka meno kwa sababu muda mfupi alitoka kuwajua kuhusu kiwanja. Subiri ni pesa yenu, kesho kutwa nitawapa. Tumemheshimu Sister Lea, vinginevyo dadangu. Unajua hizi ni kazi, sisi tunakatwa kwenye mishahara yetu. Basi ungelikuwa unafanya marejesho ya mwezi, lakini hufanyi. Msichana aliongea akilalamika, akionekana ni mwenye gubu kuliko kawaida. Kesho kutwa nitalipa pesa zenu. Nipeni kesho kutwa tafadhali. Dada, usipolipa tutakuja na watu wa mnada hapa. I swear. Tusilaumiane. Sawa, msijali. Kwa siku alizokuwa ameahidi na kiasi kikubwa alichokuwa ametakiwa kulipa vilikuwa ni vitu viwili tofauti. Hakuwa na uwezo huo na hakuelewa ni wapi angepata fedha hizo. Mbali na hapo, hakuwa na mtu wa karibu ambaye angeweza kumkopa. Alichoka akili, mwili mpaka mfumo wote wa fahamu ukaacha kufanya kazi vizuri. Kilichomfanya achanganyikiwe zaidi ilikuwa ni kitu kimoja. Siku inayofuata Ahmed alikuwa amemwambia kwamba atafute nyaraka za kiwanja alichokinunua. Jambo hili likamchanganya zaidi, akatamani kutoroka nyumbani lakini hakujua aende wapi. Ahmed akalala kwa masaa mengi sana. Haikuwa kawaida yake hata siku moja. Hiyo ikamfanya mpaka Yusrat ashangae na kudhani huenda alikuwa amefia usingizini. Alipokuwa ameingia chumbani na kumwangalia vizuri akagundua bado Ahmed alikuwa na hema, alala tangu mchana wa saa 8 mpaka saa 2 usiku. Ilipofika saa 3 usiku ndipo alipozinduka. Hata yeye mwenyewe alishtuka sana. Akajishangaa sana licha ya yote akagundua kwamba alivyokuwa mkoani Kilimanjaro alifanya kazi bila kupumzika. Nikulete chakula huko au utakuja kula sebuleni mume wangu? Sijui kama nitakula. Kwa nini baby? Kaoge basi kwanza uje umelala sana leo. Ya, ushaongea na ndugu yako huyo kuhusu kiwanja hiko? Nishaongea naye. Amesema nini? Kesho nimuone. Yusrat danganya ili kumfariji mume wake, lakini hakufanya jitihada zozote zile. Hapo Ahmed kiunyonge akiwa bado na mawazo akatembea mpaka bafuni huko akaoga. Alivyotoka kuta akiwa ameletewa chakula chumbani tayari, akala, akaletewa na juisi ya machungwa akashushia. Juisi tamu, kaniongezea tena. Yusrat kati ya mli akachukua tena glasi nyingine ya Ahmed akanywa, akashukuru. Alichokifanya Yusrat ni kuingia bafuni akajimwagia maji na kuruka kitandani. Hapo alianza kumchokoza Ahmed akimpapasa huku na kule. Akapeleka mkono wake mpaka mjusi wa Ahmed ambaye alikuwa ameanza kuinuka taratibu. Masuala ya kupima afya hayakuwepo tena. Kilichofikiriwa hapo kilikuwa ni tendo la ndoa tu. Hapo Ahmed akamgeuza mke wake akampindua vizuri, akaanza kulana denda huku mkono mmoja wa Ahmed ukidalizi maeneo mbalimbali. Yusrat hakujiweza tena, akatulia tuli akimwacha mumewe ashughulike. Alichokifanya Ahmed ni kumlaza Yusrat kifudifudi, yaani akawa amelalia tumbo. Akapanda juu yake akamlalia mgongoni na kumpenyezea nyoka wake. Makeke akaanza hapo hapo. Lakini cha ajabu na kilichomshangaza Yusrat ni kitendo cha Ahmed kufika mshindo ndani ya sekunde 5 tu. Akatulia. Haikuwa kawaida ya Ahmed hata kidogo kuboronga kwenye mechi na kutoa boko namna hiyo. Hata mwenyewe alijishangaa. Baby, are you okay? Yusrat aliuliza. Mizuka yake ilikuwa imempanda, mara ghafla alikatishwa. Ahmed akatulia na kulala chali. Niko poa. No, upo sawa. Wewe ni mume wangu na kujua una shida gani? Niko sawa Yusrat. Mume wangu, tangu nikufahamu haijawahi kutokea hii hali namna hii. Yusrat alikuwa na kila sababu ya kulalamika kwa sababu alimuelewa Ahmed ni mtu kazi, hasa hasa katika kwichikwichi. Yes, na mawazo baby. Unawaza nini? Kiwanja kile nahisi kama nimetapeliwa. No baby. Usiwaze, utakipata tu. Kweli, huyu ndugu yako unamwamini kweli? Hajatufanyia mambo ya kiuni? Hawezi. Yusrat akaendelea kumpoza Ahmed kwa maneno matamu, lakini hiyo haikufanya waendelee na tendo hilo. Swala la kiwanja kwa Yusrat halikuwa kubwa sana. Kilichomuumiza akili ni mkopo wa benki ambao muda wote ule watu hao wangefika na kufanya vurugu.
Ilibaki siku moja baada ya kukucha akamilisha mkopo huo ambao tayari ulikuwa unazidi kwa riba ya asilimia 32. Akapiga hesabu zake na kutoa akapata jawabu. Asubuhi na mapema akaamka bila kumwamsha Ahmed, akanyata taratibu mpaka kwenye kabati. Hapo akawa amechukua funguo za gari na kuzificha kwenye kanga. Akatoka nje kwa staili ya kunyata mpaka nje kwenye gari akafungua taratibu. Kadi iko wapi? Alijiuliza akiwa anavuta vuta vitu, akavuta doya kwenye dashboard akaikosa, akateremsha kidude fulani hivi cha juu, moja ilikuwa copy nyingine original. Shida yake ilikuwa ni original. Akaichukua na kufunga gari. Alifika sebuleni akaificha chini ya sofa. Akarudi chumbani na kuzirudisha funguo alipozikuta. Ahmed alikurupuka usingizini saa 2 asubuhi. Swali la kwanza kuuliza ni nyaraka za kwenye chake. Nilimtumia leo message asubuhi akaniambia kwamba niende saa 10 jioni. Wapi? Tanki bovu. Anazo document. Kaniambia niende, nadhani atakuwa nazo. Hapo Ahmed akamtizama Yusra, ilielekea kuna kitu ambacho alikuwa anataka kuropoka lakini akamezea. Akaingia bafuni kuoga, akajiandaa, akabeba na funguo za gari. Chai baby, Yusra akauliza. Nimechelewa, nitakunywa ofisini. Akaingia kwenye gari na kuondoka zake. Bana, mpango wa Yusra kuchukua kadi ya gari ulikuwa ni kwenda kuombea mkopo mwingine ili azibe pengo analodaiwa na benki. Ilikuwa ni bora akafanya hivyo kuliko akumbane na aibu iliyokuwa iko usoni kutokea. Shabaha yake ilikuwa ni kwa Mr. Ezekiel Christopher, mfanyabiashara wa madini. Aliamini pesa kama hizo kwa Mr. Ezekiel ni ndogo sana. Hata hivyo alielewa angepatiwa tu sababu mwanaume huyo alishawahi kumtongoza akimtaka kimapenzi. Kwa namna nyingine alikuwa amejipanga kwa lolote lile mbeleni ili apewe pesa, ikiwezekana atoe hata rushwa ya ngono. Siku alijiandaa haraka haraka na kupiga simu akimwomba Mr. Ezekiel waonane. Njoo ofisini kwangu Masaki. Sawa, nakuja. Fanya haraka, naondoka na ndege ya saa 10 jioni. Ukichelewa unikute. Nakuja jamani Eze. Nakusubiri. Yusra hakuwa na muda wa kupoteza, akavaa haraka haraka na kujipodoa vizuri. Kwa kuwa alikuwa ni mwenye haraka, alikodi pikipiki ambayo ilimpeleka Masaki ofisini kwa Mr. Ezekiel Christopher. Kwa kuwa taarifa za Yusra zilikuwepo, ilikuwa ni rahisi kupita mpaka ofisini kwa mwanaume huyo mfanyabiashara. Karibu cha ulembo. Nishakaribia. Za masiku nazidi kuwa mtamu sana Yusra, kamjaza vile. Mr. Ezekiel kama ametumia Kiswahili cha ghetto, kukaa sana migodini kulimfanya ajue lugha zote za kiuni. Yusra hakupoteza muda, akasema shida yake ya pesa na kuahidi angerudisha baada ya muda mfupi. Zaidi ya hayo akatoa kadi ya gari ili ajiaminishe. Mr. Ezekiel akachukua kadi ya gari na kuitazama. Gari ni lako? Hapana, la mume wangu. Anajua? Hapana. Kwa nini unataka kuniletea mimi balaa? Unajua kabisa usipolipa pesa hizi mimi gari nitaliuza na hutoamini. Sio hivyo Eze, naomba unisaidie. Kwanza shika kadi yako, kingine ninawahi. Unakumbuka ulivyonijibu nyodo siku ile? Ukaniangalia kama kinyesi. Duniani duara, sikiliza, toka ofisini kwangu. Eze, toka ofisini kwangu, pesa nazo. Ezekiel hakumaliza sentensi yake, alichokifanya ni kutoa begi, alifungua zipu, ndani yake kulikuwa kuna maburungutu ya pesa. Hizi hapa pesa, lakini kwa dharau ulizonionyesha siku ile. Aise, sikupi hata senti 5. Uliniambia nipambane na hali yangu, na wewe leo pambana na hali yako. Yusra katia huruma, hakutegemea kabisa maneno hayo yangetoka kwa mwanaume huyo. Dunia kwake iligeuka ghafla, ikawa chini juu juu chini. Hakuamini baada ya Mr. Ezekiel Christopher kutembea mpaka mlangoni na kufungua mlango, akasimama kando kando mlangoni. Atoka ofisini kwangu, utakula jeuri yako. Hapo ndipo Yusra alipoamini kwamba hakuna mzaha. Akamtazama na kuanza kutembea. Sio siri, alijiona ni mdogo kama kidonge cha pilitoni. Matumaini yake yakafa kabisa. Hakuna namba angempa msaada na pesa hizo. Akatafakari sana lakini alikosa jibu. Ilibidi tu arudi nyumbani na kutafakari njia nyingine mbadala. Ahmed alipofika jioni, swala la kwanza kuuliza lilikuwa ni nyaraka zake. Karatasi amesema anazo, anaziangalia mume wangu. Pale alipokuwa anaishi amehama. Yusra akajitaki mpanga mmewe ili amweke sawa. Mpaka lini? Ameniambia kesho. Saa ngapi? Jioni. Mwambie mchana amezipata. Nishamtafuta mwanasheria tayari. Mapigo ya moyo sita kadunda kwa nguvu, alishaelewa nini maana ya mwanasheria. Kivyote vile ni lazima angegundulika na kumbuka, kwani siku zote mbio za sakafuni huishia ukingoni. Okay, mume wangu nimekuelewa, pole na kazi. Ahmed akatingisha kichwa bila kusema chochote, kila akapitiliza chumbani akaoga na kujitupa kitandani, huku alitafakari namna ya kutoa milioni 4 nyingine ili ampe mwanasheria wafungue kesi atetee kiwanja chake. Tatizo hilo. Saa 3:30 asubuhi Ahmed alikuwa sebuleni anavaa socks tayari kwa ajili ya kwenda kibaruani. Kichwa chake siku hiyo kilikuwa na vitu chungu nzima, hakuwa ana raha hata kidogo. Kiwanja chake kilimkosesha amani, akamlaani mzee Kowero ambaye aliamini atakuwa ni mdhulumu kiwanja ambacho alikitolea jasho kukipata. Hata hivyo siku hiyo ilibidi achukue pesa ili amlipe mwanasheria ili jarada lifunguliwe mahakamani. Alivyokuwa amemaliza kuvaa socks na kutaka kuingiza kiatu kwenye mguu, akaganda baada ya kusikia geti lake linagongwa kwa nguvu bila ustaarabu. Akatulia kidogo, Adima akatokeza sebuleni. Mwambie anayegonga hivyo akome awe na adabu. Ahmed akasema kutokana na kero ya kelele za geti. Adima alitoka, alivyofungua geti alishangaa kuona umati wa watu sita. Wawili wanaume walikuwa wamejazia, wanne walikuwa ni wasichana wakiwa katika sare za benki. Aliyemtambua alikuwa ni mzee mmoja, huyo alikuwa ni mwenyekiti wa serikali za mitaa. Nyuma yao kulikuwa na gari aina ya Noah, pembeni gari kubwa aina ya Kenta. Tumemkuta mama? Hilo lilikuwa swali la kwanza kutoka kwa mwanaume huyo mrefu mwenye misuli. Ndio, kitendo cha kujibu hivyo akasogezwa pembeni wakaingia ndani. Bila kubisha hodi wakazama sebuleni. Samu, embu anze na TV wapo, chomoa waya hizo, Bosco kabe friji. Hizo ndo kauli alizokuwa ameingia nazo kitemi yani bila kusalimia. Hiyo ikamfanya Ahmed aliyekuwa yupo kwenye sofa asimame wima na kuwashangaa. Aisee, hatari na nusu. Msikilizaji wangu unajifunza nini? Hebu andika kwenye comment hapo chini mpaka sasa hivi. Kama ni mwanamke, mwanaume, sema unajifunza kitu gani kwenye maisha yako, ikiwa upo kwenye ndoa au bado hujawa kwenye ndoa. Nini kinachotokea hapa ndani? Endelea kubaki na mimi, tuna mambo mengi sana kujifunza kupitia simulizi hii Abee Shemeji. Ndani nyumba yake waliingia wageni wa ghafla ambao walitumia utemi bila salamu. Kilichomfanya shangae ni watu hao kuanza kubeba vitu. Huyu alikuwa yupo karibu na TV, mwingine yupo kwenye friji. Hiyo ilimfanya Ahmed amsogelee mwanaume mrefu ambaye alikuwa ni mwenye kwenye TV, anahangaika kuchomoa waya ili abebe begani. Mbona siwaelewi? Ahmed akauliza huku akiwa anamvuta jamaa huyo kando. Alikuwa na kila sababu ya kufanya hivyo kwa sababu ilikuwa ni kwake. Wakati mwingine alizani kwamba watu hao ni majambazi wamemvamia, lakini kilichomtoa wasiwasi ni mjumbe wa serikali za mitaa. Bro, hebu niache. Kifupi hapa huna chako, tuache tufanye kazi yetu. Tukitoka hapa tutaingia jikoni kusomba. Hakuna hata mmoja kati yao ambaye alikuwa ametumia ustaarabu. Ahmed alikuwa yuko njia panda, akamwendea mjumbe wa serikali za mtaa na kumuuliza kulikoni, akiomba awaambie vijana hao watulize kwanza ili wazungumze kwani hajui chochote kile kinachoendelea. Wewe unaitwa Ahmed? Mjumbe akameuliza. Alikuwa ni mzee lakini sio sana. Kutokana na maisha kumchapa ilimfanya aonekanike mzee wa miaka 60. Ndio mimi. Vijana, hebu tulieni kidogo. Huyu ndiye mwenye nyumba, kwa hiyo atamsijali. Hali ya hewa ikatulia, friji iliyokuwa na buluzwa likawekwa kwanza. Kuna nini? Ahmed akauliza tena. Hawa wametoka benki, kuna mkopo ulikopa benki umeshindwa kulipa. Mimi? Ahmed akauliza kwa mshangao, hakuwa na uhakika kama alishawahi kukopa benki. Hapana mzee, sio huyo, hajakopa yeye. Hapa si ndio anaishi Usrat? Msichana mmoja mwenye mwili mdogo akaingilia kati na kuuliza. Ndio, Usrat ni mke wangu. Ndio huyo ambaye amekopa hizo pesa akaweka bondi. Haiwezekani, sio kweli. Labda Usrat mwingine. Ahmed akamtetea mke wake akiamini kwa asilimia zote mwanamke huyo asingeweza kufanya jambo hilo zito pasipo kuwa na kumshirikisha yeye. Ndio maana kwa kiburi chote akajibu kwa kile tabasamu, mdomo akiwa ameukunja upande kwa dharau. Hiyo ilimfanya msichana huyo aliyejitambulisha kwa jina la Arafa Abdi afungue begi lake dogo na kutoa faili na kumsogelea Ahmed karibu. Si ndio huyo? Arafa Abdi akauliza. Juu ya karatasi ya kwanza kulikuwa kuna picha ndogo ya Usrat, yani passport size. Ahmed akatulia kidogo na kuangalia picha hiyo kwa ukaribu. Haikujulikana kama hakuona vizuri ama alikuwa anahakikisha. Ndio yeye. Jibu hilo likafanya faili lianze kufunguliwa na mwandiko wa Usrat ukaonekanika akiwa ameandika mkopo anaotaka na kwa muda gani atarudisha. Zaidi ya hayo, karatasi nyingine ilionyesha picha za vitu vya ndani, akikiri kwamba endapo kama asipolipa vichukuliwe na benki ili kufidia deni. Mungu wangu, Ahmed akasema kwa sauti ya chini, bado hakuamini kama mambo hayo mazito yangefanywa na Usrat. Akahisi kuishiwa nguvu kabisa, kwani kama deni hilo lisingelipwa mali zake zingechukuliwa mchana huo kweupe. Nisubiri nakuja, Ahmed akasema na kunyosha mpaka chumbani ambapo huko alisikia maji yakiwa yanamwagika bafuni, kumaanisha Usrat anaoga. Bila kujali akafungua mlango na kumkuta akiwa na mapovu mwilini. Baby, Usrat akaita na kunawa kidogo uso ili aone vizuri. Akafumbua jicho moja na kumwona Ahmed amesimama. Kilichomshangaza ilikuwa ni amevaa nguo tofauti na siku zote, akaingia bafuni. Bado hujaondoka kumbe? Jimwagie maji haraka sana, kuna wageni wako. Wageni wangu? Haikujulikana kama ameuliza swali na yeye ama alikuwa ameshangaa. Yusuf, fanya haraka. Kuna nini mume wangu lakini? Jimwagie maji uje. Usrat alishaelewa kwamba hakukuwa na dalili nzuri siku hiyo. Akaanza kufikiria ni msara gani tena ambao kaufanya. Akakumbuka kiwanja Na kuamini lazima Ahmed anataka nyaraka za kiwanja chake. Akanawa haraka haraka na kuanza kufikiria jinsi gani atakavyompanga Ahmed. Hilo halikuwa tatizo kwake. Alivyomaliza akanawa, akaingia kabatini na kuanza kuangalia nguo ya kuvaa. Vaa hiyo hapo, Ahmed akasema huku akiwa anamuonesha gauni lilokuwa liko nyuma ya mlango. Hilo ni chafu baby. Kwani tunaenda wapi? Vaa, nimekuambia kuna wageni wako wanakusubiri sebuleni. Ahmed akaongea kwa jazba kubwa sana, kichwa chake kilivurugika kwa kiasi cha kutosha. Hakuelewa amfanye nini mwanamke huyo mpumbavu aliyechukua mkopo benki bila kumtaarifu. Kilichomuumiza moyo ni kitu kimoja. Pesa nyingi kama hiyo hakuona imetumiwa kwa kazi gani. Mara mia hata kama angeona kuna mabadiliko nyumbani hapo ama angenunua vitu, lakini haikuwa hivyo. Hiyo ikazidi kumuumiza zaidi. Akiwa na tafakari, Yusrati akawa tayari ameshamaliza kuvaa, wote wakawa wameongozana mpaka sebuleni. Kitendo cha kufika sebuleni akahisi kama nguvu za miguu zinamuisha. Watu wa benki siku hiyo alimtisha kweli kweli. Akamwangalia mumewe ambaye alikuwa amekunja sura, hazungumzi kitu. Dada, tumekuja kufuata pesa yetu. Mmoja wa wasichana wa benki akaongea kwa mashauzi ya Ahmed, akamgeukia Yusrati. Ulikopa benki? Hilo ndio swali la kwanza kuuliza Ahmed, akataka kuhakikisha. Hadima yeye alikuwa jikoni na watoto anachungulia ugeni huo ambao ulikuwa sebuleni, hata mwenyewe ulimuogopesha mno. Na kuuliza, ulikopa pesa benki? Lilikuwa ni swali jingine kutoka kwa mwanaume huyu Ahmed. Safari macho yake yalianza kuwa mekundu. Mbaya zaidi, aliuliza kwa ukali, ndio mume wangu. Yusrati alijibu kwa sauti ya chini. Alijisikia aibu sana. Alitamani ardhi ipasuke imfunike akimbia aibu. Kwa nini hukuniambia? Nisamee mume wangu, nijibu swali, kwa nini hukuniambia? Pesa hizo ulizokopa wewe unafanya kazi wapi? Na kaka samani, ilibidi msichana mwingine mrefu mnene awakatishe kidogo, ilielekea kuna jambo alikuwa anataka kuzungumza. Nia yetu ya kuja hapa ni kupiga mnada hivi vitu. Turudishe pesa leo saa 10. Sasa mnavyokuwa mnaendelea kubishana hapo haitoweza ku make sense. Cha kufanya tunaomba tuchukue tu vitu, nyie mtaendelea baadaye. Kauli ikamfanya Ahmed atafakari mara mbili mbili vitu vyake alivyopambana kwa muda mrefu sana, alafu viondoke kiurahisi namna hiyo. Akamtazama kila mmoja kwa zamu na kuuliza ni kiasi gani cha pesa kinadaiwa. Alivyojibiwa akamrudia Yusrati. Unajisikiaje? Na kuuliza unajisikiaje? Halijaisha hili. Unaleta Kila mtu hakuamini kilikuwa ni kibao kilichomfikia Yusrati upande wa sikio la kulia, yani kofi, likamfanya yumbe na kurudi nyuma, akapepesuka mpaka ukutani, akahisi kama sikio limeziba. Ahmed alivyotaka kumfuata endelee kumpiga mwanaume mmoja, akamshika kwa nyuma na kumvuta. Niachie, Ahmed akasema kwa jaziba na hema, kifua chake kinapanda na kushuka, kinarudi chini, machozi ya hasira yanamtoka. Kiongozi, punguza hasira. Mambo haya ya kawaida sana. Kumpiga haitosaidia. Wewe ni mwanaume, utapata kesi bure. Akatuliza huko kama ameshikiliwa. Kilikuwa ni kitendo cha ghafla mpaka Ahmed kutulia. Ilichukua dakika kama 10 nzima ndipo hasira zake zikashuka, lakini hilo halikubadilisha kitu. Kilichotakiwa hapo ni pesa ama vitu visombwe. Nisikilizeni. Na milioni 1.5. Nitawapa leo, nyingine kesho. Kaka, haitowezekana. Naomba nijikomiti hata kwa maandishi, kesho nitamalizia. Leo nitakuja hapo benki niongee na bosi wenu. Uhakika wa kupata pesa hiyo kesho yake ulikuwepo na ndio maana alijiamini. Uhakika wa kupata pesa hiyo kesho yake ulikuwepo na ndio maana alijiamini. Hakuwa na jinsi zaidi ya kufikiria kwenda benki nyingine ambapo huweka akiba yake, yani fixed account. Pesa hizo alikuwa amepanga asiziguse, lakini hakuwa na jinsi, ilikuwa ni lazima aandikie barua ili benki impe pesa zake. Kaka, kesho tutakuja hapa, hatutakusikiliza tena. Kabla mjaja nitakuwa nishawapa. Ahmedi akashika peni huku mikono yake inatetemeka kwa hasira, akapewa karatasi ili aandike. Jambo hilo likafanyika. Pole sana kakaangu. Msichana akatoa pole, wote wakaaga na kuondoka zao. Hapo ndipo Sita akajua tayari amekwisha na kiama kimemfikia, kwani walibaki peke yao. Akaanza kulia kwa kuika, akitembea kwa magoti mpaka kwa mumewe akiomba samewe. Unataka nini kutoka kwangu Yusrati? Roho yangu nife ufurahi yao. Ahmed akasema kwa uchungu, machozi akaanza kumlenga, jicho moja likaanza kudondosha chozi likachulizika mpaka shavuni. Akamtoa Yusrati miguuni mwake, akasimama na kunyosha mpaka chumbani ambapo huko hakuelewa anaenda kufanya kitu gani. Alipofika akaegemea ukuta na kuanza kulia machozi kwa uchungu. Mume wangu nisamehe. Yusrati akiwa yuko nyuma yake alitokea na kuomba msamaha. Naomba niache kwa sasa hivi. Sipo sawa. Kingine ninachokuomba nikirudi nisikukute. Nenda kapumzike nyumbani. Ukihisi umetulia, umeacha mapepe nitafute. Mume wangu tayari nimeacha, nimejifunza Nenda Yusrati, sitaki kujua hizo pesa ulikopa benki ukazifanyia nini, kwa sababu najua hukufanya cha maana. Hivi shetani gani ambaye amekuingia? Mbona uko hivi? Ahmed, na nikirudi sitaki kukuona.
Ahmed alimaanisha. Akatoka chumbani na kwenda nje, huko aliingia ndani ya gari na kupiga honi. Hadi akatoka na kufungua geti. Akatoa gari nje bila hata kujua ni wapi anaelekea. Out of my office. Nishakwambia mara ngapi unielewi? Juzi ulichelewa. Do you think this is your daddy's office? Nimemaliza. Mark, ondoka au niite security. Nisamee madam Sito. No way, you are fired. Zilikuwa ni kelele kutoka kwa Lisa Mzava. Zilienea mpaka nje. Siku hiyo aliwaka mno. Mbele yake alisimama McDonald Urasa, afisa manunuzi wa kampuni hiyo. Anafokea kama mtoto mdogo na mwanamke huyo mdogo kwake, ambaye aliachiwa madaraka ya ofisi nzima na bilioni ya George Charles. Tangu aanze kazi katika kampuni hiyo alishafukuza wafanyakazi 12. McDonald Urasa angelikuwa ni wa 13. Lisa Mzava alijisikia akajiona kwamba yeye ndo yeye. Ofisi nzima ilimuogopa. Ikitokea siku akawahi kabla ya mfanyakazi, basi siku hiyo hana kazi. Hakujali msamaha wowote ule. Maamuzi yake yalikuwa ni hukumu moja kwa moja. Ofisi iliendeshwa kwa staili hiyo ya kidikteta. Wafanyakazi wakazidi kuwa waoga, walitamani hata George Charles arejee kutoka nchini China, lakini hata alivyorejea hakuwa na sauti tena. Mimi sina cha kuongea. Kama ameamua uache kazi, I can't help you. Siku hiyo Maria Didas alinyoosha mpaka kwa George Charles akiomba asamewe. Naomba msamaha boss, sitarudia tena. Kwani umefanya nini? Nilisahau kumpelekea kahawa ofisini kwake. Nilikuwa na print invoice za TRA ala. Kabla Maria Didas hajamaliza sentensi yake, mlango ukafunguliwa, kaingia Risa. Akamtazama Maria kwa jicho kali lilikuwa limejaa dharau. Bado hujaondoka eh? George hawezi kukusaidia kitu chochote kile. Ondoka Maria, nisikuone hapa. Kauli ikamfanya George amtazame Maria kwa macho ya huruma, lakini hakuwa na jinsi. Mchumba wake ndo kashasema. Aliogopa kupinga kauli yake. Hiyo ndo ikawa ni siku yake ya mwisho kwa Maria kufanya kazi katika kampuni hiyo. Baby, I miss you. Maria alivyoondoka, Lisa akadeka akatembea mpaka kwenye kiti kikubwa cha George Charles. Akaburuza kiti kwa nyuma kidogo na kumkalia mapajani. Wanna kiss you. Lisa akapeleka mdomo lakini George akakwepesha. Ofisini hapa, please show some respect. So what? Unaogopa nini? What if mfanyakazi akiingia? Lisa akalazimisha, akatoa ulimi wake na akaanza kulana denda kimahaba. Maisha ya George Charles na Lisa Mzava yalikuwa ya raha mustarehe. Pesa ziliongeza upendo, kwani kila walipokuwa wanataka kwenda walifanya hivyo. Kwa George Charles kutoka Tanzania kwenda nchini Marekani ilikuwa ni sawa na kutoka Magomeni kwenda Kariakoo. Ilikuwa ni kawaida sana kwake. Ndio maana siku hiyo waliamua kupanda ndege kwenda Los Angeles nchini Marekani kutembea. Wakageuza baada ya siku 3. Baada ya siku 7 kufika, George Charles akaamua kufunga siku kama anataka kumuoa Lisa. What? Lisa kauliza. Glasi ya waini akaigandisha kwanza, akuelewa kama alikuwa amesikia vibaya ama masikio yake yalikuwa na uchafu. Will you marry me? Of course babe, yes. When? Next week. Akimaanisha kwamba wiki ijayo. Haikuwa utani, George Charles alikuwa amemaanisha kufunga ndoa na Lisa Mzava, kwani tayari alikuwa amempenda kutoka ndani ya moyo wake bila hata kuelewa anaishi na chui alijificha kwenye ngozi ya kondoo. Kitu ndoa ndo jambo ambalo alikuwa anasubiri Lisa Mzava ili amuoe George Charles arithi utajiri aliokuwa nao. Akafurahi sana moyoni akijua tayari anaenda kuwa mwanamke bilionea. Mipango ya harusi ya George Charles ilianza chini kwa chini, ikawa kama fununu tu, kila mtu akiwa anataka kujua ukweli wa jambo hilo, hususan waandishi wa habari. Kwa George Charles hakutaka afanye sherehe kubwa. Alichotaka yeye ni kualika watu 50 tu na asichange mtu yoyote yule. Baby, watu 50? Lisa akashtuka siku hiyo baada ya kuambiwa hivyo. Alitegemea ingefanyika sherehe kubwa mno kutokana na hadhi ya bilionea George Charles. Alisahau kwamba George hakuwa mwanaume wa majivuno, alikuwa simple tu. Yeah, only 50. Tafuta marafiki zako 25 na wangu 25. Ukumbi la Mada Hotel. Hivyo ndivyo ilivyokuwa na ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana siku ya harusi ambayo walipanga wafunge ndoa katika kanisa la St. Joseph. Tukija kwa harusi, hata alikuwa ni mwanamke wa kulia tu kila kukicha, hakujua ni lini Ahmed angempigia simu na kumfuata nyumbani kwao ili warudiane. Kila siku hakuacha kuomba msamaha. Alichokuwa anakifanya Ahmed kwa wiki ni kutuma pesa za matumizi kwa ajili ya watoto tu na wala sio kitu kingine. Isitoshe kwake hiyo haikutosha kabisa. Ahmed akakupokea simu wala kujibu ujumbe wowote ule. Mwezi ukapita, miezi miwili mpaka mitatu, lakini Ahmed hakutokea kumchukua. Mwanangu usijali, punguza mawazo. Mama akamfariji mwanae.
Ingawa hakujua nini kosa la mwanae mpaka akafukuzwa. Siwezi mama, nampenda mume wangu. Kwani ulimfanya nini? Najuta sana, acha tu mama. Ulifanya nini kwani? Yusra hakutaka kamwe kusema. Aliogopa aibu na ndio maana akabaki kimya, akaendelea kulea watoto wake mwenyewe. Matumaini yakawa kwa watoto hao ambao aliwapenda sana. Akajipa matumaini kwamba ipo siku Ahmed atawachukua tu. Aliendelea kukaa nyumbani mpaka inafika miezi 10. Siku hiyo asubuhi alikosa raha baada ya Faisali kuanza kulia sana. Akizani ni njaa, lakini haikuwa hivyo. Alivyojaribu kumpa maziwa alitapika na kuanza kuharisha mfululizo. Hiyo ilimuogopesha sana. Akajaribu kumbembeleza lakini wapi. Nga, nga, mtoto huyo alikuwa analia kwa sauti iliyomgusa. Aliogopa, joto likawa kubwa, hakutaka kuchelewa, akatafuta usafiri wa hospitali. Baby, nimechoka bwana, twende tukalale jamani. Subiri, kuna mtu namsubiri. Twende kwako leo basi. Nimeshakwambia kwangu siwezi kukupeleka. Huwezi kulala kitanda nacholala mke wangu. Hilo toa kwenye akili yako. Tutaenda kule kwa siku ile. Raini, niache kwanza. Kichwa changu hakipo sawa. Ahmed hakuwa mwenye raha hata kidogo, japokuwa aliamini kwamba kuwa na msichana huyo mrembo atafarijika, lakini alijidanganya kwani pengo la Yusrat lilikuwa liko pale pale hadi kuzibika. Moyo ulimuuma, na ndio maana hata alivyokuwa amekaa kaunta viti virefu anakunywa bia akakosa mudi kabisa siku hiyo. Tangu aachane na Yusrat maisha yake hayakuwa mazuri kabisa, michongo ya pesa ikapungua. Hakupewa tena kazi ofisini za kusafiri, pesa hakuona kabisa. Ndani ya miezi 10 hakufanya kitu chochote kile cha maana zaidi ya kunywa pombe na kutanua na msichana huyo Raini. Mbali na marafiki zake wakina Ngui kumsema, lakini hakujali. Alijali yeye ni kutanua, kunywa pombe na kufanya zinaa tu. Grr, grr, grr. Simu yake ikaita ikitokea mfukoni. Ilikuwa jioni saa 1. Laini, msichana mrembo mwenye mikogo ya kisistadu, alikuwa yuko pembeni yake anakunywa pombe ya gharama aina ya Highness. Nani anakupigia bibi sasa hivi usiku? Laini akauliza kwa anachungulia simu ya Ahmed, ambapo kwenye kioo aliona jina wife. Huyo kahaba anakupigia anataka nini? Ahmed hakujibu, akapiga fundo moja la pombe na kurudisha simu mfukoni. Akasikia ujumbe umeingia kwenye simu yake. Faisali anaumwa, amelazwa, hali yake ni mbaya. Niko naye hapa kwa Dr. Amili Kariakoo. Ahmedi aliusoma ujumbe mara mbili mbili, akatulia kidogo bila kujifikiria kama amempigia simu Yusrat aulize vizuri. Lakini badala ya Yusrat kuzungumza akaanza kulia machozi. Usilie, anaumwa nini? Mwanangu atakufa Ahmedi. Kwa nini mimi lakini, Mungu. Yusrat akalia simuni. Anaumwa nini? Amepungukiwa na damu na T T T. Hapo simu katika Ahmed alivyokuwa amejaribu kupiga haikupatikana hewani. Hakujifikiria, akaruka kama swala bila kuaga, akatoa funguo za gari mfukoni na kuingia, akawasha na kupiga gia. Kwa kasi akalitoa ili wawahi Kariakoo hospitalini. Aliwapenda sana wanaye kuliko kitu chochote kile duniani. Haikuchukua muda mrefu akawa amewasili. Alivyokuwa amefika tu akaingia ndani na kuanza kuangalia kwenye mabenchi. Yusuf alivyomuona tu akasimama na kumwendea kwa kasi. Akamkumbatia kwa nguvu kwa anaanza kulia machozi. Yusrat, usilie kwanza, kuna nini? Faisal atakufa, anakufa mwanangu, anakufa. Nini? Yusrat, hebu niangalie usoni mke wangu. Hapo Ahmed akamtoa Yusrat ili waangaliane. Hakupata maelezo ya kutosha, hivyo ilibidi waingie kwa dokta ili apate maelekezo ya kitaalamu, na hapo ndipo alipoambiwa kwamba mtoto amepungukiwa damu. Nipo tayari kutoa mimi ni babake mzazi. Sawa, njoo maabara. Ahmed akasimama na kuingia maabara na daktari, ambapo huko alitoa damu kubwa ili Faisal aongezewe. Muda wote Yusrat alikuwa akilia. Nusu saa baadaye dokta akafungua mlango, wote wakamtupia macho. Samahani kidogo, wewe ni babake mzazi wa huyu mtoto? Dokta akauliza kwa kumtazama Ahmed machoni. Ndio, mimi ni babake. Una uhakika? Dokta akauliza tena swali hilo, moyo wa Yusra tukapiga pa. Akahisi mkojo unataka kumpenya, kwani kiukweli Ahmed hakuwa baba halali wa Faisali, bali ni bilionea George Charles. Alivyokumbuka hilo akahisi kama mapigo yake ya moyo yameacha kutembea ghafla. Dalili za Ahmed kugundua ukweli zilikuwa wazi siku hiyo. Dokta, mwanangu anaendeleaje? Mbona sikuelewi? Ahmed akauliza kwa jazba. Damu yako na mtoto haviendani. Una maana gani? Ahmed akataka ufafanuzi wa kina. Mshtuko aliopata Yusrat hakuwa na mfano wake. Dalili za kila kitu kuhusu baba wa watoto mapacha Faisal na Fahadi zilikuwa mbioni kujulikana siku hiyo. Na ndio maana alitetemeka na kujua kivyote vile kaburi lingemhusu, kwani Ahmed angemzika mzima mzima baada ya kumpiga mpaka kumuua. Muda wote hakutulia. Alikuwa anatamani kumbonyeza daktari afanye analoweza ili aepuke kikombe hicho kinachomkabili ili maisha yake yaendelee, lakini hiyo ilionekana kuwa ni ngumu.
Sababu Ahmedi alimkazia macho yake daktari akitaka jibu kamili la ufafanuzi wa kila kitu kinachoendelea. Swala damu kutokuendana na mtoto wake ndilo ambalo lilikuwa linamtatiza kidogo, na ndio maana akataka kujua zaidi. Kwa taaluma ya Dr. Yusufu Yakubu na kubobea katika kazi yake ya udaktari, alishaelewa mchezo huo na alijua nini maana yake. Endapo kama atafungua kinywa chake kuzungumza kila kitu, kwani ukweli alikuwa anaujua mwanaume aliyekuwa amekaa hapo hakuwa baba halali wa mtoto anayeumwa. Kivyovyote alijua mwanamke huyo kambambikia mtoto. Hilo lilikuwa kawaida sana nchini Tanzania, kwa kesi kama hizo humjia nyingi sana ofisini kwake. Ndio maana akatulia kidogo na kuvuta kiti karibu na kumjibu Ahmedi. Umesema unaitwa Mr. Ahmedi? Dokta akajifanya kuuliza ili abuni kitu cha kumweleza Ahmedi. Ndio, imekuwaje? Hebu nisubiri kwanza nije. Nitawaita. Dr. Yusufu Yakubu ilibidi atumie busara ya hali ya juu sana. Kazi yake ilikuwa ni kuhakikisha mtoto mchanga aliletwa kwake apone na sio kuropoka. Na ndio maana akawa amewataka watoke kwanza nje ili afikirie ni kitu gani cha kufanya. Walivyotoka nje akaingia nesi akitaka kujua jina la mgonjwa anayetaka kuingia atibiwe ili akamuite. Julia, dokta akamuita nesi. Abe dokta. Nitie mama aliyetoka, hakikisha kwamba anakuja mwenyewe. Sawa dokta. Nesi akafanya kama alivyokuwa ameagizwa, lakini alivyomuita Yusrat Ahmed naye akasimama. Wewe baki tu, hata usijali. Ahmed akapigwa benchi. Wasiwasi wake ulikuwa juu ya mtoto wake, dua zote siku hiyo alisali. Yusrat alishiwa nguvu kuzungumza, hakuweza tena. Alikuwa akilia tu kwa kwikwi. Aliingia ndani na kukaa kiti cha pembeni akamtizama dokta. Nisikilize kwa makini. Kama unampenda mwanao, mtafute babake mzazi ama mtu yoyote yule mwenye blood group AB. Dokta, mbona sikuelewi? Huyo ndiye babake mzazi mbona? Sijakuita uje kubishana na mimi hapa. Wewe damu yako ni A, mumeo ni AB, mtoto ana O. Kuendelea kunificha na kuendelea kulialia hapo haitokusaidia. Ndio maana nimekuita peke yako. Una masaa 14 leo hii mpaka kesho asubuhi saa 3. Mtoto ana damu, vinginevyo utampoteza. Moyo wake ulidunda kama kitenesi ukataka kutokeza nje ya kifua. Aliogopa na kutetemeka kwa wakati mmoja. Hakuelewa ni kitu gani ambacho akifanye. Alihisi kufa kufa kuliko kawaida. Alivyofikiria hali ilivyokuwa, katamani mambo yote yarudi nyuma, lakini hilo lisingewezekana hata kidogo. Alichotakiwa kufanya ni kumtafuta George Charles popote pale alipo. Angemueleza nini Ahmedi? Angetumia Kiswahili gani ili aelewe? Alivyojiuliza maswali hayo akaona kama dunia yote ipo kichwani kwake. Alipenda sana watoto wake na isingewezekana hata kidogo apoteze kiurahisi namna hiyo. Kwake watoto ilikuwa kwanza, ndoa baadaye. Akapiga moyo konde na kuanza kutafakari ni jambo gani alifanye. Matajiri mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi walipata taarifa juu ya harusi ya bilionea George Charles, tajiri kijana. Wafanyabiashara wenzake walivyouliza kuhusu mchango, akaambiwa hakuna kitu kama hiko, wasichange hata thumuni, waje kama walivyo. Kuanzia siku hiyo George Charles alikuwa busy na simu, anazungumza na wageni wake ambao wangetoka nje ya nchi. Are you gonna land with your private jet? Akimaanisha kwamba utakuja na ndege yako binafsi. Yes, I have to. Why are you asking? Akimaanisha kwamba ndio, kwa nini unauliza? I just wanna know when. Akisema nataka tujue ni lini. Tomorrow morning. Akimaanisha kwamba kesho asubuhi. Thank you. Have a safe flight. Akimaanisha kwamba uwe na safari njema. George alikuwa simu anazungumza na tajiri Fernando Santiago kutokea Venezuela. Kuzungumza na watu kama hao kwake ilikuwa ni kawaida, kwani mara nyingi hukutana nao kwenye mipango ya biashara. Katikati ya miguu yake alikuwa amekaa Lisa Mzava, mkononi alikuwa ameshika glasi ya waini, moyo wake mweupe sana. Kila kitu alichokipanga alikiona kinaenda kufanikiwa kabisa. Jambo la kufunga ndoa na George Charles kwake lilikuwa ni kama ndoto na ilikuwa inaenda kutimia. Akaona kabisa kama masaa yaende vile kwa kasi anayokuwa anataka yeye. Wakati George Charles alikuwa anaumiza kichwa namna jinsi atakavyo andaa ndoa yake, yeye Lisa alikuwa anafikiria namna ya kifo ambacho angekitumia kumua George Charles ili baadaye aje kuwa bilionea. Nataka harusi yetu iwe simple lakini nzuri, ipendeze sana. George Charles baada ya kukata simu akamsemesha Lisa. Baby, akaita baada ya kuona Lisa yuko mbali kimawazo, akamtingisha kidogo. Yes darling, are you done? Vipi? Antonio pia atakuwepo? Yes, atakuwepo. Juzi alikuwa yuko London. Uliongea na Asnat kuhusu bajeti nzima? Not yet. Sasa kwa nini please baby? Kesho kutwa sio mbali najua. Nahitaji by kesho hiyo bajeti niipate, alafu mtafute pia Isaya Kibona. Muulize mpango wa magari umefika wapi. Usijali darling, nitapiga sasa hivi, nitampigia Isaya Kibona. Baada ya mazungumzo ambayo kwake hayakuwa na tija yote ile, akanyanyuka na kupanda ngazi. Akatembea mpaka chumbani na kufunga mlango. Mpango wake ulikuwa ni lazima utimie, na ndio maana Akamtafuta Minja kwenye simu ili wapange mipango na mbinu za kumjaza George Charles wamuue. Mshatafuta njia? Ndio madam. Njia gani? Tutampiga risasi. Asitaki iwe hivyo. Nahitaji aoe kifo cha taratibu, mtu yote asijue. Asijamaliza bado. Hilo ni moja. Malizia. Kuna sumu ile ya kuua taratibu, unamwekea kwenye chakula. Si niliwaambia mara ya kwanza kifo chake ikiwa ni cha ajali? Ikiwezekana tutakata hata pipe za brake ama kivyovyote vile, mradi tu iwe ni ajali. Basi subiri tutafanya. Itakuwa ni kama kifo cha mke wa waziri mkuu. Waziri yule mkewe? Ndio. Ile haikuwa ajali kumbe. Haikuwa ajali ya kawaida, ilitengenezwa na watu makini sana kama sisi. Si ndo ile ya kontena kudondokea gari lake dogo? Hiyo hiyo. Lisa Mzava alibaki akiwa anashangaa na kutokuamini kama kifo cha mke wa waziri mkuu kumbe cha kutengenezwa, na akaanza kuamini kwamba sio ajali zote ni bahati mbaya. Jambo hilo lilimfanya amwamini sana Minja. Usalama walishindwa kufuatilia kwani? Hivi ajali kama ile usalama gani ambaye atagundua? Kila kitu kilipangwa na watu makini. Ile ajali ilichorwa na sio chini ya miezi 5, watu tulikuwa tumekaa vikao kama bungeni vile. Mpaka yule maza akafa kwa staili ile. Well done. Nahitaji kifo cha namna hiyo pia. Lini? Baada ya ndoa, anzeni kupanga. Ikiwezekana tukirudi kutoka honeymoon. Limeisha hilo. Ila usizingue madam. Kivipi? Kwenye mapene? Mnajua kabisa nitakuja kuwa nani baada ya hiki kifo chake. Amenia. Simu ilikatwa, roho ya Lisa ikawa nyeupe kabisa. Alichokuwa anakisubiri kwa hamu kubwa ilikuwa ni siku ya ndoa. Wakati mwingine roho ilikuwa inamuuma, lakini hakuwa na jinsi kwa sababu ilikuwa ni lazima amalize alichokianza. Basi bwana, zilikuwa zinahesabika siku, yalibaki masaa sasa ili George Charles awe mume halali wa Lisa Mzava. Siku hiyo aliamini ingelikuwa ni siku ya kihistoria katika maisha yake na isingeliweza kujirudia tena. Ndio maana muda wote alikuwa ni mwenye furaha sana. Hekaheka zilikuwa nyingi ndani ya jumba lake la kifahari. Wageni kutoka nchi mbalimbali waliwasili tayari. 12% ya wageni hao walikuwa ni ngozi nyeupe, yani wazungu. Kosta tatu zilikuwa tayari kwa ajili ya kubeba wageni waalikwa. Gari aina ya Mercedes Benz ilikuwa imeshafika kwa ajili ya kumchukua George Charles kumpeleka kanisani. Paparazi hawakucheza mbali bwana. Sijui taarifa za bilionea kufunga pingu za maisha walizitolea wapi. Kurasa mbalimbali zikarusha picha yake huko mtandaoni, kukawa gumzo. You look so smart my son. Hongera sana. Baba mzazi mzee Charles akatoa pongezi baada ya mwanaye kutoka chumbani akiwa tayari amevaa suti, kanyonga tai shingoni. Sura yake ina furaha muda wote. Thank you dad. Akimaanisha kwamba asante baba. Wote wakaongozana mpaka nje ambako huko waliingia ndani ya magari na safari ya kuelekea kanisani ikaanza mara moja. Basi bwana, usiku kucha alikuwa anahangaika ni kitu gani ambacho akifanye. Ilikuwa ni lazima amuokoe mtoto wake, kwani maisha ya mwanaye yalikuwa yako mikononi mwake mwenyewe. Hakutaka baadaye aje kujilaumu kwa upumbavu aliokuwa ameufanya. Akiwa hospitalini anahangaika sana. Kitendo cha kumwambia daktari mtafute baba wa mtoto ili aongezewe damu kilimnyima raha maisha. Akazidi kufikiria. Alivyotaka kutoa damu yake ikashindikana, akaambiwa kwamba ana damu ndogo. Mpaka inafikia saa 7 ya usiku hakuna msaada wote aliokuwa ameupata. Hamedi alipagawa kwa kiasi cha kutosha. Alivyowapigia marafiki zake simu ampe msaada huo, walimpiga chenga. Akaamua kupiga moyo konde na kumtafuta Benjamin Ngoe hewani ili amueleze tatizo hilo. Kaka, sipo da, nipo Iringa. Kuna nini Hamedi? Benjamin Ngoe akauliza simuni akiwa ni mwenye shauku na wasiwasi mkubwa sana. Sauti yake ilikuwa kwa sababu ilikuwa ni usiku sana. Mwanangu ana matatizo aisee, kama upo mbali basi subiri nitakupigia. Ahmedi akakata simu na kuwajaribu marafiki zake wengine, lakini wakamtolea nje na wengine kumpa sababu isiyokuwa na miguu wala kichwa. Ahmedi, ningekusaidia lakini siwezi, mimi naogopa madhara ya kutoa damu, mimi nayajua sana bro. He's my son please. Nakuomba nitakupa pesa yote ile Gerard. Naelewa kaka, lakini sasa mimi nitashindwa, nitakuja sasa. T T T T. Ahmedi akakata simu. Kuendelea kuzungumza na Gerard kusingeliweza kuzaa matunda. Akakata tamaa kabisa, akabaki akilia tu. Mpaka inafika saa 11 asubuhi kila mtu alikuwa tayari amekata tamaa. Yusuf amelia mpaka akapoteza fahamu. Alivyozinduka ilikuwa ni asubuhi saa 1. Akawa kama amepata akili mpya, hakujali tena. Alichotakiwa kufanya ni kwenda kumsaka George Charles kwake. Ikawa kama mbwai na iwe mbwai ili mradi mtoto wake apone. Unaenda wapi? Yusrat alishikwa mkono na Ahmed baada ya kuonekanika kama mtu aliyechanganyikiwa. Na alivyokurupuka kutoka kitandani iliogopesha sana. Chooni. Akadanganya alielewa ni nini maana yake, angesema anaondoka. Nikusindikize? Ah, nitafika hata usijali.
Yusrat akaweka vizuri nguo yake na kuanza kutembea kutoka mlangoni ambapo huko alijisachi na kujikuta alikuwa na noti ya shilingi 20,000. Akawa anaweka kabisa kwamba itamfikisha Masaki kwenye nyumba ya George Charles. Hakuwa anaweka kama angemkuta, alikuwa ni kama anabahatisha tu. Akijilaumu sana kufuta namba zake, akatembea kwa haraka kutazama nyuma kama Ahmed anamuona. Alivyokunja kona, akaanza kuchanganya mwendo mpaka alivyokuwa ametoka nje. Boda, kitendo cha kuita hivyo pikipiki kasogea mpaka miguuni wake. Wapi sister? Nipeleke Masaki. Masaki ipi? Sikumbuki, ila tukifika pale nimesahau. Tupitie Msasani ndo nitapakumbuka. Kilikuwa ni kipindi kirefu sana kimepita tangia apelekwe kwa George Charles. Isitoshe alienda mara mbili ama tatu, ndio maana kumbukumbu zake hazikuwa vizuri. Pikipiki ikawashwa, safari ikaanza mara moja. Harakisha kaka. Yusirata kama amesema dereva kati amri. Upepo ulikuwa ni mkali ukafanya mpaka Yusirata kutoka na machozi kichwani. Alikuwa anawaza vitu vingi sana. Jamii inayomzunguka itamfikiriaje ikijua kwamba watoto hawakuwa wa Ahmedi, mume wa ndoa? Je, Ahmedi atamfanya nini? Jambo hilo aliogopa sana. Roho ikamuuma, akazidi kuingiwa na wasiwasi mkubwa sana. Baada ya kufika mtaa Magomeni, ikabidi pikipiki iwekwe pembeni. Kulikuwa kuna msongamano mkubwa wa magari. Kuna nini? Yusirata kama ameuliza, hiyo ikamfanya dereva wa pikipiki amuulize mwenzake pembeni. Kuna harusi, msafara huo. Msafara harusi? Ndio. Asa ndo ufanye si tuzuiliwe? Wenye nchi bwana, si unajua tena serikali yetu hii. Maneno haya yakamfikia Yusirati, yalimkera sana, akatamani ashuke na kutembea, lakini isingewezekana kwa sababu kulikuwa ni mbali, umbali mrefu sana bado. Bila kuelewa, ndani ya magari hayo yaliyokuwa yanapita katikati alikuwepo bilionea George Charles anaenda kufunga ndoa. Dakika 15 baadaye safari ikaanza upya. Haikuchukua dakika nyingi wakafika Masaki. Hapo Yusirati akawa ameanza kazi ya kumuelekeza dereva njia za kupita. Subiri kidogo, kunja hapa. Wapi? Kaka, sina uhakika lakini kuna gorofa fulani hivi la kijani. Huko magorofa ni mengi. Hapo itakuwa ni ngumu sister, kwani si upige simu? Nimekumbuka. Brightstone Street. Mtaa Brightstone? Ndio. Asa sister, si ungesema tu, mbona tumeuacha kule nyuma? Naomba tuwahi kakaangu. Dereva hakuwa na tatizo, akageuza pikipiki na kurudi nyuma. Yusirati akaanza kurudiwa na kumbukumbu zake. Mbele yake akaliona jumba la George Charles. Akashuka na kumlipa dereva ujira wake. Hapo akatembea mpaka getini na kubonyeza kengele. Nani? Sauti ikasikia kutokea getini ambapo kulikuwa kuna spika za kisasa. Yusirati, unamtaka nani? George. George hayupo. Yuko wapi? Naomba nifungulie geti kwanza, ni muhimu sana kama yupo mwambie Yusirati. Kitu hiko kilikuwa ni rahisi kufanyika, geti likafunguliwa, akatokeza mlinzi. Habari gani afande? Nzuri. Nimemkuta mwenyewe. Nani? Mr. George. Mr. George? Afande akauliza kwa mshangao kidogo. Ndio. Haujapishana na msafara wote ule? Sijakuelewa. Yupo kanisani anafunga ndoa St. Joseph. Baada ya hapa anaenda Paris. Ghafla kaisi kama vile ameparalyze, akaishiwa nguvu za miguu kabisa. Kitu alichokisikia hakukitegemea. Akakumbuka msafara uliopishana nao Magomeni, machozi yakaanza kumtoka. Alivyo kama mkumbuka mwanae aliyekuwa hospitalini akaumia zaidi. Umesema kanisa gani? St. Joseph. Hapo Yusirati hakuwa na jinsi zaidi ya kuanza kukimbia, akitafuta usafiri wa haraka ili awahi posta. Ilikuwa ni lazima afanye hivyo hata kama angemkuta George Charles kanisani. Njia nzima alikuwa analia kwa akiwa anakimbia. Alipofika kwenye barabara kubwa akaita pikipiki akapanda juu kwa kasi kweli kweli. Dada, wapi? Twende tu. Wapi dada? Twende kaka, twende posta St. Joseph. Akili yake ililuka, hakuwa yeye tena. Alichokuwa anakiwaza kwa wakati ni kumkuta George amuwai. Hakujali kwamba angevunja ndoa ya watu. Pikipiki ilizidi kuchanja mbuga, wakafika daraja la Salenda na kuzidi kusonga mbele, wakaibukia posta mpya. Dakika mbili baadaye wakawasili St. Joseph. Yusirati akashuka akaanza kutazama huku na kule kama mtu aliyepotea kituo. Kanisa lilijaza, mbele alikuwa amesimama bilionea George Charles, nyuma yake yupo mpambe wake Mr. Hospital Alfred. Wamependeza macho ya waumini wote hapo kwao. Wanamsubiri bibi harusi mtarajiwa Lisa Mzava ili ndoa ifungwe. Haikuchukua muda sana kama ametokea akiwa amevalia shela kubwa sana, alikuwa anabuluzika nyuma likiwa limeshikwa. Alikuwa anatembea mpaka madhabahuni akasimama kando kando ya George Charles. Katikati yao yupo mchungaji tayari kwa ajili ya kufunga ndoa takatifu. Harusi hiyo haikuwa ya mchezo. Nje kulikuwa kuna walinzi wa kutosha, kwani George Charles alifahamika mpaka serikalini. Usalama ulikuwepo, askari walikuwa wamelanda kila mahali kuhakikisha kwamba shughuli hiyo inaisha salama. Unaenda wapi? Ilikuwa ni swali kutoka kwa askari mmoja aliyekuwa getini baada ya kumuona Yusirati. Akataka kupita. Alikuwa ni kwa sababu ya kuuliza kutokana na mavazi aliyokuwa amevaa Yusirati kanisani. Hatuwezi kuruhusu. Kwa nini? Wewe jua hivyo, rudi nyuma. Hapana. Yusirati alipotaka kuforce kuingia akazuiwa.
Hapo ndipo akaanza kufanya fujo akilazimisha ingie. Niache, niachie, mwanangu anakufa, nataka kuongea na George. Kelele zikaanza, askari wengine wawili wakatokea wakitaka kujua chanzo cha kelele za Yusrat, zikawafanya watu wamtulize na kumtoa nje. Hiyo ilifanya azidi kupiga kelele kwa sauti. Nataka kuonana na George, mtoto wake anakufa. Niacheni, nataka kuonana na George, mtoto wake yupo hospitalini. Niacheni. Hakukuwa na mlinzi aliyekuwa anamuelewa zaidi tu, walimuona ni mwehu. Katika purukushani akachaniwa nguo yake ya juu. Walio kanisani siti za nyuma walisikia kelele hizo, wengine wakasimama na kutoka nje. Kelele za Yusrat zilikuwa ni kubwa mbali mbali na kanisa kujaza, lakini sauti hiyo ilipenya na kumfikia George. Mtoto wake anakufa hospitalini, George, nimezaa naye, niachieni, mtoto wangu anakufa, nisaidieni jamani. Sauti hiyo ilimshtua George, akatulia kidogo ili kusikiliza sauti hiyo. Haikuwa ngeni kwake. Bahati nzuri kwa pembeni kulikuwa na vidirisha vidogo vya dharura. Akajikuta akiwa na ganda baada ya kuiona sura ya Yusrat. Mbaya zaidi, alikuwa anavutwa kwa nguvu kama mwizi, anapakiwa ndani ya defender. Akili ya George ikahama kabisa. George, are you okay? Akamsha majibu, yupo sawa. Baba yake kama uliza akiwa nyuma yake baada ya kumuona bwana harusi ameduaa anatizama nje. Jambo hilo likamfanya Lisa Mzava apate hofu kubwa sana, kwani hata yeye sauti ya mwanamke huyo akitaja jina la George alikuwa amesikia vizuri. Hiyo ilimaanisha kulikuwa kuna kila dalili ya ndoa kuvunjika siku hiyo hiyo. Eh bana. Sema sawa msikilizaji wangu, tuishie hapa katika sehemu hii hapa ya 8. Ndio pamoja katika sehemu inayofuata itakuwa ni sehemu ya 9 ya msimu wa pili wa simulizi yetu ABEE Shemeji. Tupate kujua nini kilijili zaidi katika mwendelezo wa simulizi. Mpaka sehemu ijayo, bye bye. Ndani ya SMix app inapatikana au kupitia WhatsApp nambari 0677 062 012 utapata kujua nini kilijili ndani ya simulizi yetu ABEE Shemeji sehemu ya 9 na 10 ya msimu wa pili. Bye bye.